Nasi.
Tunataka tusikie kile ambacho Roho Mtakatifu unataka kusema nasi katika jina la Yesu Kristo.
Tunataka tusikie kile ambacho Roho Mtakatifu unataka kusema nasi katika jina la Yesu.
Tunasogea mbele za uso wako Bwana, tunaomba tupokee lile ambalo ni la kwako, tukalipokee Bwana, na likaote ndani yetu, na likatende kazi ndani yetu katika jina la Yesu.
Tunasogea mbele za uso wako, tunaomba tupokee lile ambalo ni la kwako, tukalipokee Bwana, na likaote ndani yetu, na likatende kazi ndani yetu katika jina la Yesu.
Neema ya Bwana na uweza wa Bwana ukaachiliwe ndani yetu.
Neema ya Bwana na uweza wa Bwana ukaachiliwe ndani yetu, nguvu ya Mungu aliye hai ikaachiliwe ndani yetu, nguvu ya Mungu mwenye uwezo ikaachiliwe ndani yetu.
Nguvu ya Mungu aliye hai ikaachiliwe ndani yetu. Nguvu ya Mungu mwenye uweza ikaachiliwe ndani yetu. Nena mbele za Mungu, mwambie Bwana, ninaomba unihudumie.
Mungu,
Mwambie Yesu, ninaomba unihudumie. Mwambie nataka nisikie neno lako.
nimesogea tena mbele zako, ninaomba Roho Mtakatifu
Mwambie Bwana, kila ambacho unazungumza nami ninataka nikisikie.
ninataka kusikia kile kinachotoka kwako, ninataka kusudi la kwako likatimizwe kwenye maisha yangu.
Kile ambacho unasema nami nataka nikisikie.
Ninataka kusikia sauti yako, ninataka kuona Mungu ukinifinyanga na kunitengeneza. Ninaomba Mungu mwenye uweza, neema yako iwe juu yangu, ufunuo wako uwe juu yangu.
Asante Mungu wetu.
Fungua akili na fahamu zangu, fungua mawazo yangu Bwana, mwili wangu ukakuelekee wewe, fahamu zangu zikakuelekee wewe.
Bwana, ukaonekane ukisema na watoto wako, ukaonekane ukizungumza na watu hawa, ukaonekane ukiongea.
Ee Bwana mwenye kuwezesha, niwezeshe akili na ufahamu wangu kupata kuelewa neno lako, kupata kusikia sauti yako, na sio kusikia tu, bali nikaelewe mapenzi yako, bali nikayajue mapenzi yako, bali nikaisikia ile sauti yako.
E Bwana, ni haja ya moyo wetu, ni shauku ya mioyo yetu. We Bwana useme nasi, we Bwana uongee nasi. Hiyo ni kiu yetu, hiyo ni shauku. Roho Mtakatifu zungumza nao, Roho Mtakatifu useme nao.
Maana Bwana wewe umesema ya kwamba kondoo zako isikia sauti yako, nami mtoto wako ninataka kusikia sauti yako, na ninataka kufahamu mapenzi yako, ninataka kujua mapenzi yaliyo ya kwako.
Asante Mungu wetu. Haja ya moyo wangu.
Ee Bwana, ongeza ufahamu kwangu, ongeza akili kwangu, fungua mawazo yangu, roho maarifa ukaachilie maarifa, kila kusudi la kwako likatimilike siku ya leo katika maisha yangu. Ninakuomba Ee Mwokozi, ukaseme nami asubuhi ya leo, ukaseme nami asubuhi ya leo. Ni katika jina lako Yesu ninaomba neema yako, ninaomba kibali chako, ninaomba nguvu zako, ninaomba uweza wako na Roho yako Bwana ikaketi katikati yangu, maana ndivyo ulivyosema ya kwamba Roho yako inaketi katikati yangu.
Asante, asante Mwokozi, asante Mtakatifu,
Ninaomba Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu ukaketi katikati yangu, ukinifundisha kila neno litokalo kwako, ukinifundisha njia zako, ukinipa elimu itokayo kwako, ndio elimu iliyo njema kuliko vyote. Ni katika jina lako Yesu Kristo ninaomba na kuamini wa utukufu wako.
asante Yesu, asante Mwokozi. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi, mshangilie tena Bwana kwa makofi na vigelegele.
Amen. Amen.
Amen. Bwana asifiwe. Naweza ukakaa tu mahali ulipo, naweza ukakaa mahali ulipo. Andika hivi: vazi la rohoni ndilo linaloamua hatima ya mtu au maisha ya mtu. Vazi la rohoni ndilo linaloamua maisha ya mtu au hatima ya mtu. Manake vile ulivyo rohoni ndivyo utakavyokuwa mwilini.
Amen.
Manake muonekano wako katika ulimwengu wa mwili hautatofautiana na muonekano wako kwenye ulimwengu wa roho. Manake mwilini ni matokeo ya kile kinachoonekana kule rohoni. Kwa kama unataka mwilini paonekane vizuri, ni lazima uhakikishe na pia na upande wa rohoni uko vizuri.
Amen.
Tulisema hivi, Kuna ulimwengu wa roho unayoyaamua maisha ya mtu, na ulimwengu wa roho unaofanya maamuzi ya maisha ya mtu inategemea mtu amesimama upande gani. Manake aliyesimama upande wa Mungu ataamuliwa na ulimwengu wa nuru. Maisha yako yanapoamuliwa na ulimwengu wa nuru, maana yake hata mambo yako yanakuwa na nuru. Lakini kama maisha yako yataamuliwa na ulimwengu wa giza au wa shetani, maana yake ni kwamba maisha yako yatakuwa hivyo hivyo na giza giza. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tunachojifunza ni kwa habari ya vazi la rohoni, namna ambayo linaweza likaamua maisha yako wewe kwa ujumla. Kwa tukiliongelea vazi la rohoni, maana yake ni yale maamuzi yanayofanyika kule kwenye ulimwengu wa roho, sio kwenye ulimwengu wa mwili.
Amen. Amen.
Kwa katika ulimwengu wa mwili mtu anaweza kawa ni mgonjwa, ni kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho kuna vazi la magonjwa.
Amen.
Manake pia katika ulimwengu wa roho unaweza ukamwona mtu amebarikiwa, unaweza ukamwona mtu ana maisha unayoyatamani, lakini wewe hujui kwamba katika ulimwengu wa roho mwenzako ana vazi linalomfanikisha katika kufanikiwa na kwenda mbele. Nilikwambia tunapozungumzia vazi katika namna mwilini, tunazungumzia kitu ambacho kinafunika sehemu za mwili. Nilikwambia vazi linaweza likawa la manyoya, na ndio maana kuna makoti ya manyoya. Vazi linaweza likawa la ngozi, na ndio maana tuna mavazi ambayo yametengenezwa kwa ngozi.
Amen.
Manake ili mradi tu kinaufunika ule mwili wako usionekane. Sasa maisha haya ya mwilini yanaakisi mfumo wa maisha ya rohoni. Manake vile unavyoona mwilini kuna vitu vya aina fulani, manake na kwenye ulimwengu wa roho hivyo vitu vinapatikana, na ndivyo vimefanya maamuzi kwenye maisha ya watu wengi. Andiko letu la msingi tuliloanza nalo ilikuwa ni Isaya 61 mstari wa 10. Isaya 61 na ule mstari wa 10. Sema, nitafurahi sana katika Bwana,
Nitafurahi sana katika Bwana,
nafsi yangu itashangilia katika Mungu wangu,
nafsi yangu itashangilia katika Mungu wangu,
maana amenivika mavazi ya wokovu,
maana amenivika mavazi ya wokovu,
amenifunika na vazi la haki,
amenifunika na vazi la haki,
kama bwana harusi ajipambavyo
kama bwana harusi ajipambavyo
kwa kilemba cha maua,
kwa kilemba cha maua,
na kama bibi harusi
na kama bibi harusi ajipambavyo
ajipambavyo kwa vyombo vya dhahabu.
kwa vyombo vya dhahabu.
Biblia hapa inasema hivi, nitafurahi sana katika Bwana, nafsi yangu itashangilia katika Mungu wangu, maana amenivika mavazi ya wokovu. Manake kumbe hata uokovu ulioupokea ni vazi. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Ukishavikwa vazi la uokovu, baada ya kuokoka unavikwa vazi linaloitwa la haki.
Amen.
Manake anakufunika na vazi la haki.
Amen.
Sasa kazi ya vazi la haki ni vizuri ukaandika. Vazi la haki linakusaidia kupata vitu ambavyo hapo mwanzo ulikuwa uvipati. Manake ndani ya vazi la haki, kama ulikuwa na magonjwa, vazi la haki linaondoa magonjwa.
Amen.
Kama kulikuwa na mikosi na laana, yani baada ya kuokoka, kwa sababu umefunikwa na lile vazi la haki, maana yake ni kwamba vazi la haki linakupa kupata vitu ambavyo mwanzoni yawezekana ulistahili kuvipata, lakini kwa sababu ulikuwa kwenye upande wa giza au upande wa shetani, maana yake ni kwamba haukuvipata. Kwa hiyo uokovu unakupa haki ya kupokea uzima.
Amen.
Uokovu maana yake unakupa haki ya wewe mtoto wa Mungu kufanikiwa kuendelea mbele.
Amen.
Na ndio maana anasema ametufunika kwa vazi la haki. Manake kumbe Mungu wetu sio kwamba anatuokoa tu twende mbinguni.
Sio kwamba anatuokoa tu ili kwamba tuje tuimbe na kisha tuondoke, au sio kwamba anatuokoa kwamba tumwabudu. Anatuokoa lakini anahakikisha na zile haki zetu za kiroho zinazoachilia baraka zinarejeshwa tena kwenye maisha yetu.
Amen.
Kwa haki, andika haki ni kupata kitu ambacho unastahili kuwa nacho. Haki ni kupata kitu ambacho unastahili kuwa nacho. Haki ni kupata kitu ambacho unastahili kuwa nacho. Haki ni kupata kitu unachostahili kuwa nacho. Manake tunapozungumza haki, manake lile jambo linalostahili kwako Mungu anakupa. Kile kitu ambacho unatakiwa kukipata Mungu anakupa. Manake mtoto yoyote wa Mungu ana haki ya kuishi kwenye afya, kwa sababu neno linasema itakuwa afya katika mifupa na itakuwa afya kwenye mwili wako. Manake moja ya haki ya Mungu ni watoto wake kupata yaliyo mema. Na ndio maana ukisoma neno la Mungu linasema hivi, utabarikiwa shambani, utabarikiwa wapi? Mjini. Hapa anasema na uzao wa tumbo lako utabarikiwa. Maana yake ni hivi, kumbe mbele za Bwana we anapokuvika vazi la wokovu, anakufunika vazi la haki, ambalo kazi ya hilo vazi maana yake ni kuhakikisha zile haki zako ambazo Mungu ameahidi, ile baraka yako ambayo Mungu ameahidi, na kila kitu Mungu alichokifanya kilicho chema kwa ajili yako. Ukishavikwa vazi la haki, maana yake ni kwamba hautembei kwenye laana tena, hautembei kwenye magonjwa tena, wala hautembei ukionewa na nguvu za giza, wala hautembei ukiwa na maisha ya unyonge. Biblia inasema hivi, utakuwa mbali na hofu, wala hofu haitakukaribia. Maana yake ni hivi, kama ndani yako bado kuna hofu, mbele za Mungu ile sio haki. Haki ya Mungu anasema kwamba hakutupa roho ya uoga, bali roho ya ujasiri. Maana yake tukizungumza haki kama vazi la rohoni, maana yake linaachilia baraka kwenye maisha ya mtu aliyokoka, linaachilia uzima kwenye maisha ya mtu yoyote aliyeokoka.
Amen.
Maana yake ni kwamba kila aliyeokoka lazima ahakikishe amelivaa vazi la wokovu, ili kwamba vazi lile la haki liweze kutenda kazi kwenye maisha yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Isaya 61. Isaya 61 ule mstari wa 5 na wa 6. Sema, na wageni watasimama na kulisha makundi yenu.
Na wageni watasimama na kulisha makundi yenu.
Na wageni watasimama
Na wageni watasimama
na kulisha makundi yenu.
Na kulisha makundi yenu.
Na watu wa kabila nyingine
Na watu wa kabila nyingine
watakuwa wakulima wenu.
Watakuwa
na watunzaji wa mizabibu yenu.
Na watunzaji wa
bali ninyi
mtaitwa
makuhani wa Bwana.
Mtaitwa makuhani wa
Mtaitwa makuhani wa Bwana.
Mtaitwa makuhani wa Bwana.
Watu watawaiteni wahudumu wa Mungu wetu.
Watu watawaiteni
Wahudumu wa Mungu wetu.
Mtakula utajiri wa mataifa
Mtakula utajiri wa mataifa
na kujisifia kwa utukufu wao.
Na kujisifia kwa utukufu wao.
Biblia inachosema hapa, baada ya wewe kuwa na vazi la haki, neno linasema hivi, wageni watasimama na kulisha makundi yenu. Maana yake ni hivi, watu ambao hawamfahamu Kristo watasimama na watalisha makundi yetu, kwa maana tutakuwa na mifugo. Maana yake tutatafuta watu ambao watakuja walishe mifugo yetu. Unanisikia watu wa Mungu? Sasa tunazungumza kwa habari ya watu ambao wameokoka, ambao wanatembea katika neema ya Mungu iliyo ya kweli.
Maana yake yoyote aliyeokoka, yoyote anayemfahamu Kristo, moja ya kitu ambacho Mungu amekiweka kwa ajili ya maisha yake ni baraka. Ninapozungumza baraka, sizungumzi kwamba ipo rohoni. Ninazungumza baraka ambayo ni lazima ionekane kwenye maisha yako.
Amen.
Ukibarikiwa, watu waone kwamba umebarikiwa.
Amen.
Mungu akikuinua, lazima watu waone kwamba Mungu unayemwamini wewe amekuinua. Lakini ili uinuliwe, ndipo neno linaposema ni lazima ulivae vazi la haki kwenye maisha yako. Unapolivaa vazi la haki, anasema bali ninyi mtaitwa makuhani wa nani? Wa Bwana. Ukisoma ile Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9, utaona neno linasema hivi, hamjui ya kuwa ninyi ni ukuhani wa kifalme. Wakati inazungumzwa hapa, ilikuwa ni unabii ya kwamba kuna saa inakuja ambayo watu waliookoka, ambao watu waliomfahamu Kristo, ambayo watu wanaotembea na Mungu watakuja kuitwa ni makuhani wa Bwana. Maanake kuna vitu ambavyo sio vya kawaida vitaonekana kwao. Na kwa nini tunaitwa makuhani? Tunaitwa makuhani kwa sababu ni watu ambao tunatawala katika ulimwengu wa roho, lakini tunatawala pia kwenye ulimwengu wa mwili.
Amen.
Manake tukitawala kwenye ulimwengu wa roho, tukinyang'anya baraka zetu kwenye ulimwengu wa roho, tukipigana vita vya imani kwenye ulimwengu wa roho, tukimshinda adui, pale tunasimama kwenye nafasi ya ukuhani.
Amen.
Lakini unapoishi duniani, anasema ninyi ni uzao mteule na ni ukuhani wa kifalme. Manake unapoishi duniani hapa, wewe unatawala kama mfalme.
Amen.
Hakuna mfalme asiye na watu wanaotawala.
Amen.
Mfalme yoyote lazima awe na watu ambao anawatawala, wanamsikiliza, anawaongoza na wanamtegemea kwenye baadhi ya vitu.
Amen.
Ndio maana tunasema huyu ni mfalme. Maana yake ana amri juu ya wale watu kwamba ni sasa ni saa ya shambani na waende. Sasa ni saa ya kufanya jambo fulani na wafa. Maana yake mfalme anakuwa na amri juu ya watu wake.
Amen.
Sasa anasema ninyi mtaitwa makuhani wa Bwana. Maana yake ni kwamba anasema mtaitwa, neno mtaitwa maana yake ni wakati ujao. Kwa sababu kwa wakati huo kabla ya Yesu ilikuwa haiwezekani watu wakaitwa makuhani wa Bwana. Ndio maana kulikuwa na watu wachache ambao walikuwa wanahesabika kwenye nafasi ya ukuhani. Lakini yoyote aliyeitwa na Kristo sasa, yoyote aliyepokea neema ya wokovu, huyo anahesabika kama kuhani wa Bwana. Ndio maana anasema mtaitwa makuhani wa Bwana.
Amen.
Maana yake ukisha kuwa kuhani wa Mungu, ukisha kuwa kuhani wa Mungu, na ndipo neno linaposema hivi, mtakula utajiri wa mataifa. Sema nitakula utajiri wa mataifa.
Nitakula
Utajiri wa mataifa.
Sema nitakula utajiri wa mataifa.
Nitakula Utajiri wa mataifa.
Sema tena nitakula utajiri wa mataifa.
Nitakula Utajiri wa mataifa.
Tunachokula ni utajiri wa nini?
Wa mataifa.
Unisikilize hivi. Biblia inazungumza habari ya hazina ambazo zimefichwa gizani. Hazina zilizofichwa gizani, tunazungumzia vile vitu vilivyopo kwenye ulimwengu wa roho ambavyo vimeshikiliwa na shetani. Ukisoma Biblia yako utagundua wakati Yesu ametoka kufunga siku 40, shetani alimfuata akamwambia hivi, ukiniabudu nitakupa miliki zote za ulimwengu. Ndicho ambacho shetani alimwambia. Maana yake ni hivi, kwenye ulimwengu wa roho ule wa giza kuna vitu vingi ambavyo vimefichwa. Kuna vitu vingi ambavyo haviji na havionekani kwa urahisi. Lakini ukisha livaa vazi la haki likawa linatembea kwenye maisha yako, ukilivaa vazi la haki likawa linafanya kazi kwenye maisha yako, likawa linatenda kazi kwenye maisha yako, maana yake ni kwamba ule utajiri wa mataifa, kwa sababu wewe ni kuhani, utaviamuru vitu na vitakuja.
Amen.
Ukuhani ni nafasi ya kiroho, sio nafasi ya kimwili.
Amen.
Lakini ufalme ni nafasi ambayo inaweza kusimama hata katika mazingira ya mwilini.
Na ndio maana kwenye taifa letu tuna kiongozi mkuu wa nchi na kuna wengine wanafuata. Maana yake ni hivi, Bwana anapokuokoa wewe, akisha kuvisha lile vazi la haki, anapokuambia kwamba mtakula utajiri, maana yake ni kwamba mafanikio kwa mtu aliyeokoka au kufanikiwa kwa mtu anayemfahamu Kristo ni kitu ambacho hakikwepeki, ili mradi lile vazi la uokovu amelishika sawa sawa. Maana yake haujashika vazi la uokovu, hauwezi ukalivaa vazi la haki. Vazi la haki linavaliwa na mtu aliyeokoka pasipo kujinafikia.
Amen.
Unaweza ukawa umeokoka lakini unajinafikia. Na ndio maana maombi mengi tunaomba lakini hayajibiwi, kwa sababu tumeokoka lakini kuna namna ambayo ndani yetu tunajua kwamba uokovu hatuna. Kila mtu anayajua maisha yake, kila mtu ni shahidi wa vile alivyo, kila mtu ni shahidi wa mwenendo alionao mbele za Mungu. Manake kama mwenendo ni mbaya, kinachoondoka kwenye maisha yako ni hili vazi la haki. Kinachopotea kwenye maisha yako, vazi la haki ni vazi la kupata. Manake linakuwezesha kupata, linakuwezesha kufanikiwa, linakuwezesha kuviona vitu ambavyo yawezekana hata ndani ya familia yako kuna mambo hawajafanikiwa. Lakini unapolivaa vazi la haki, maana yake zile sehemu ambazo wengine hawajavuka, Mungu anakupa wewe neema ya kuvuka, sio kwa sababu umefanya chochote, ni kwa sababu umelivaa vazi ambalo ndani yake lina haki ya kupata, lina haki ya wewe kupokea kwenye maisha yako.
Amen.
Kwa mtu yoyote aliyeokoka lazima ajue hivi, anatakiwa kulivaa vazi la haki au vazi la kupata.
Amen.
Nimekuambia ili wewe uwe umelivaa vazi la haki, lazima uwe ni mtu ambaye umeokoka.
Amen.
Lakini lazima uwe ni mtu ambaye kwenye maisha yako umemvaa Kristo.
Amen.
Yesu ni vazi. Na ndio maana tukaanza kuangalia baadhi ya mavazi ya haki ya rohoni ninayopaswa kuwa nayo. Andika tu baadhi ya mavazi ya haki ya rohoni ninayopaswa kuwa nayo. Baadhi ya mavazi ya haki ya rohoni ninayopaswa kuwa nayo. Hapa nitazungumza kidogo tu, alafu utapita kule YouTube utaangalia, nafikiri baadaye tutaiweka. Lakini tulizungumza kwamba Yesu Kristo ni vazi ambalo mtu akilivaa, akimvaa Kristo kama vazi, akimvaa Kristo kama ndiyo nguo yake, tulisema kuna haki za Mungu lazima zije kwenye maisha yake.
Amen.
Na ndio maana ukisoma kitabu cha Warumi ile sura ya 13 na mstari wa 14, Biblia inasema bali mvaeni Bwana Yesu Kristo, wala msiangalie mwili hata kuwasha tamaa zake. Sema bali nimvae
Bali nimvae Bwana Yesu Kristo,
Bwana Yesu Kristo, wala nisiangalie mwili hata kuwasha tamaa zake.
wala nisiangalie mwili
Hata kuwasha tamaa zake.
Hata kuwasha tamaa zake.
Hata kuwasha tamaa.
Nataka nizungumze kwa habari kuwasha tamaa zake. Msitu unaweza ukawepo. Nisikilize mfano. Nimesema msitu unaweza ukafanya nini?
Ukawepo.
Nataka muelewe maana ya kuwasha tamaa za mwili. Msitu unaweza ukawepo na kiberiti kinaweza kikafanya nini?
Kikawepo.
Lakini ili utokee moto lazima mtu afanye nini?
Awashe.
Eh?
Awashe.
Narudia tena. Msitu unaweza ukafanya nini?
Ukawepo.
Na kiberiti kinaweza Lakini ili utokee moto
kikawepo. lazima mtu awashe.
Manake ni hivi, kuna mambo ambayo mwili wako unaweza ukatamani. Nisikilize kwa makini, nimesema unaweza ukatamani. Kwa mfano, Mungu alivyoumba mwili, unaweza ukatamani kabisa tendo la ndoa. Niangalie vizuri. Nimesema unaweza ukatamani kitu gani?
Tendo la ndoa.
Niangalie vizuri. Unaweza ukatamani kitu gani?
Tendo la ndoa.
Lakini kuna swala la wewe kuiwasha hiyo tamaa. Sasa ukishamvaa Kristo, maana yake unakuwa hauambatani na vitu vinavyoichochea tamaa. Na nisikia watu wa Mungu?
Amen.
Na ndio maana nilikwambia hivi, mtu aliokoka yoyote lazima awe na mipaka ya kijinsia. Naeleweka nikisema mipaka ya kijinsia?
Amen.
Lazima uwe nayo mipaka ya kijinsia. Lazima uwe nayo. Kwa nini uwe nayo? Kwa sababu yawezekana kabisa inaweza isiwe dhambi wewe labda kutoka na mchumba wako, sio dhambi. Naeleweka ninachokisema?
Amen.
Lakini ni makosa yatakayokupelekea kutenda nini? Dhambi.
Dhambi.
Kitu chochote kinapokatazwa lazima ujue kwa nini kinakatazwa. Na ndio maana sisi wengine tuliokulia kwenye makanisa mengine, yani hata mkionekana sokoni tu ujue uchumba huo umefanya nini?
Umevunjika.
Wangapi wamekutana na hiyo? Wengine hamjakutana nao, ni mageni. Yaani mkionekana tu mnatembea mtaani, huo uchumba umeisha vunjika. Sio kwamba mlitembea mtaani mlizini, lakini kinaweza kupelekea mkafanya makosa ya uasherati. Na nielewa mtu wa Mungu?
Amen.
Ni sawa sana mtu ameokoka, labda ulizaa na mtu katika maisha ya ujana, alafu baada ya kuzaa naye wewe sasa umeokoka na yeye pengine uko tayari na familia. Baada ya kuzaa naye anakwambia twende nikutoe auti. Na wewe sijui ni akili za mende au za panya, sijui. Ulivyo na akili kata hizo mbili, naona sema si auti tu ni baba watoto. Unafikiri nini kitatokea? Manake anguko la mtu linachochewa na mazingira. Na nisikia watu wa Mungu? Kama unajua nikikaa mazingira haya naweza nikarudi dhambini au nikatenda dhambi, usikae kwenye mazingira ambayo yani yatasababisha mwili wako uendelee kuwaka tamaa.
Amen. Tamaa.
Yani obvious kuna vitu ambavyo Mungu ameviweka. Vipo. Na nisikia watu wa Mungu?
Amen.
Lakini uwepo wake ni kwamba havitakiwi kuchochewa. Ndio maana neno linasema bali mvaeni Bwana Yesu Kristo, wala msiangalie mwili hata kuwasha hata kuwaka tamaa zake.
Za.
Manake kumbe nani amewahi kutamani chakula? Nyosha mkono. Nani amewahi kutamani chakula fulani? Anakaa kabisa anakitamani. Nani? Wengine hawajawahi kutamani chakula. Hao ndo wale tasteless. Yaani hawasikii ladha kitu. Lakini kwa kawaida mtu anaweza akatamani ningekula chakula fulani, si ndio? Manake ni mwili unatamani ladha ya chakula fulani, ni mwili. Lakini haina maana kwamba mwili ukitamani kile chakula kama huna, haina maana sasa uende basi ukaibe labda mkungu wa watu kwa sababu unatamani ndizi. Manake hapo umeingia kwenye hatua nyingine ya kuwasha tamaa ya nini? Ya mwili.
Ya mwili.
Kwa lugha nyingine, tamaa inaweza ikazimwa au ikafanya nini? Ikawashwa.
Kawashu.
Sasa ukishamvaa Kristo, maana yake huu mwili tena unakuwa hauna nguvu kwa sababu yeye ni vazi. Ukishamvaa, maana yake hata kama kuna vitu ndani ya mwili wako utaona vinatakiwa, utaona unavitaka, kwa sababu tu umemvaa Yesu kama vazi, maana yake hivyo vitu haupaswi kuvifanya. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukisoma Galatia 3 ule mstari wa 27, Biblia inasema kwa maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo Yesu mmemvaa Kristo. Sema kwa maana
Kwa maana
Kwa maana
sisi wote
sisi wote
sisi wote
tuliobatizwa katika Kristo Yesu
tuliobatizwa katika
tuliobatizwa katika Kristo Yesu tumemvaa Kristo.
tumemvaa Kristo. Tumemvaa nani?
Kristo.
Kristo.
Sasa kumvaa Yesu kunakozungumziwa ni ule mwenendo na tabia.
Amen.
Vile ambavyo watu wakituona inatakiwa waione sura ya Kristo kwetu. Manake yale maisha ya Yesu baada ya kuokoka yanatakiwa yaonekane kwetu. Kwa kinachozungumziwa ni kwa habari ya mwenendo na tabia tulionayo inayoonekana kwa watu.
Amen. Amen.
Ukishamvaa Kristo, manake aina ya tabia utakayokuwa nayo itakuwa inamtukuza Mungu.
Amen.
Na ndio maana Biblia inasema atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake nani? Kristo.
Kristo.
Maana yake hata Yesu hakuyafanya yaliyo mapenzi yake duniani. Anasema mimi nayatimiza mapenzi ya Baba yangu. Anayatimiza hayo. Maana yake yoyote aliyokoka ili awe amemvaa Kristo lazima ayatimize mapenzi ya Kristo kwenye maisha yake.
Amen.
Huyo ndo tunasema mtu aliokoka. Huyo ndo ambaye tunasema amesafishwa kwa damu ya Yesu. Huyo ndo tunasema kwamba amekombolewa kwa damu ya Yesu Kristo, kwa sababu anayatimiza mapenzi ya Yesu.
Amen.
Maana yake kumvaa Kristo, maana yake zile tabia za Yesu zionekane ndani yako.
Amen.
Kwa nini Yesu anataka tumvae yeye?
Amen.
Kwa sababu tulipomvaa Adam wote tukawa tunakosea. Na nisikia watu wa Mungu, alipoteza ule utukufu wa Mungu.
Amen.
Maana yake huu mwili wetu pasipo kumvaa Kristo hatuwezi kuyatenda yaliyo mapenzi ya Mungu. Kinachotuwezesha kuyatenda mapenzi ya Mungu ni pale Yesu anapokuwa kama vazi. Maana yake tabia yetu watu wakiangalia wanaona sura ya Kristo au wanaona kwamba mtu huyu ameokoka kweli.
Amen.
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 Pasipo kumvaa Kristo, pasipo kumvaa Yesu sawa sawa, maana yake ni kwamba haiwezekani
Amen.
Amen.
mtu kutembea kwenye mapenzi ya Mungu.
Amen.
Leo nataka tuangalie, tulizungumza baadhi ya mavazi ya haki ya kiroho ninayopaswa kuyavaa. Andika vazi la pili. Ili vazi la kwanza utalifuatilia kule YouTube. Andika vazi la pili ambalo anapaswa kulivaa mtu. Vazi la haki analopaswa kulivaa mtu ni vazi la uokovu. Tutazungumza kwa habari ya vazi la uokovu. Sema vazi la uokovu.
Vazi la wokovu.
Sema tena vazi la uokovu.
Vazi la wokovu.
Ukisoma kitabu cha Isaya sura ya 61 na ule mstari wa 10, sema nitafurahi sana katika Bwana,
Nitafurahi sana katika
Nitafurahi sana katika Bwana,
nafsi yangu itashangilia
Bwana. Nafsi yangu itashangilia
nafsi yangu itashangilia katika
katika Mungu wangu,
katika Mungu wangu,
Mungu wangu,
maana amenivika
maana amenivika
maana amenivika mavazi
mavazi ya uokovu.
mavazi ya wokovu.
ya wokovu.
Biblia inasema nafsi yangu itashangilia.
Amen.
Nafsi ipo ndani. Manake mtu wa ndani ili awe na uokovu ataonekana hata nje.
Amen.
Inapozungumzwa habari ya nafsi kushangilia, manake ni kwamba yani utafurahia ile neema ya uokovu.
Amen.
Kushangilia manake unafurahi.
Amen.
Kushangilia manake ndani yako una amani na Kristo ambaye umemwamini. Kwa
Amen.
Amen.
hiyo kuokoka maana yake wewe umevikwa vazi la uokovu. Maana yake kwenye ulimwengu wa roho kabla ya kuokoka maana yake wewe ulikuwa uchi. Na nisikia watu wa Mungu, nimesema maana yake ulikuwa uchi.
Amen. Uchi.
Baada ya kuokoka, Kristo anachokifanya anakuvika vazi ambalo kwa sababu umeokoka hauwezi tena ukawa uchi.
Amen.
Hauwezi tena ukawa uchi. Ndio maana neno la Mungu ukisoma kile kitabu cha Ufunuo, unaweza ukafungua kitabu cha Ufunuo ile sura ya 3 na mstari wa 18. Nimekuambia kabla ya kuokoka wewe unakuwa upo uchi. Manake uchi unaozungumziwa hapa, unisikilize, ni ile hatima ya mtu aliyeokoka kuwa na uwezo wa kushughulikiwa na shetani vile anavyotaka. Manake anakupepeta vile anavyotaka, anakutumikisha vile anavyotaka. Manake unakuwa hauwezi tena kuyatimiza mapenzi ya Mungu wala makusudi ya Mungu kwenye maisha yako. Ndio ina uchi unaozungumziwa. Manake kwenye ulimwengu wa kiroho Mungu anakuvisha mavazi. Manake yule mtu wa ndani anavikwa vazi linaloitwa la uokovu.
Amen.
Manake hilo vazi la uokovu akishavikwa mtu wa ndani, matokeo yataonekana nje.
Amen.
Ukisoma kitabu cha Ufunuo ile sura ya 3 mstari wa 18, Sema, nakupa shauri
Nakupa shauri
Nakupa shauri
ununue kwangu
ununue kwangu
ununue kwangu
dhahabu iliyosafishwa kwa moto,
dhahabu iliyosafishwa kwa moto,
dhahabu iliyosafishwa kwa moto,
upate kuwa tajiri,
upate kuwa
upate kuwa
na
tajiri,
tajiri,
mavazi meupe
na mavazi meupe
na mavazi
upate kuvaa,
upate kuvaa,
upate kuvaa,
aibu ya uchi wako
aibu ya uchi wako
aibu ya uchi wako
isionekane,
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 na dawa ya macho
na dawa ya
na dawa ya
ya
macho
macho
kupaka macho yako
ya kupaka macho yako
ya kupaka macho yako upate
upate kuona.
upate kuona,
kuona.
Biblia inachosema ni aibu ya uchi wako isifanye nini? Isionekane.
isionekane.
Maana yake ni hivi, kwenye ulimwengu wa roho, pale ambapo shetani anapokuwa ana uwezo wa kugusa hatima yako, ana uwezo wa kugusa uzao wako, ana uwezo wa kugusa biashara yako, ana uwezo wa kugusa maisha yako ya uchumi. Maana yake kwenye ulimwengu wa roho wewe ni mtu ambaye mtu wako wa ndani hajavaa kitu. Ndio maana anasema ninakushauri, ninakupa shauri ununue dhahabu iliyo safi.
Amen.
Likizungumzwa neno kununua, ngoja niwaambieni hivi, kutembea kwenye maisha ya wokovu, yani usije ukajua ni kitu fulani hivi, yani rahisi rahisi. Ni kitu ambacho kirahisi kwa sababu Roho Mtakatifu anatenda kazi ndani yetu. Lakini kwa namna ya mwilini, kwa nini watu wengi wanaamini hamna kuokoka?
Amen.
Ni kwa sababu wao hawajui kwamba baada ya kuokoka sisi kuna nguvu tunapewa.
Amen.
Ile nguvu tunayopewa ndio inayotuwezesha kushinda ubaya, ndio inayotuwezesha kushinda dhambi.
Amen.
Sasa anasema hivi, nakupa shauri.
Amen.
Maana yake ninakushauri. Anakushauri nini? Anasema ununue dhahabu iliyosafishwa kwa moto.
Amen.
Hapo anasema upate kuwa tajiri. Maana yake kumbe ndani ya vazi la uokovu umaskini sio sehemu ya maisha yetu.
Amen.
Amen.
Na mnielewe vizuri, nasema tena, umaskini sio sehemu ya maisha yetu. Anasema upate kuwa tajiri. Mtu aliyeokoka anapaswa kuwa na utajiri wa rohoni na anapaswa kuwa na utajiri wa mwilini.
Amen.
Kwa nini watu wengi baada ya kuokoka ni kama wanaamini Mungu hawezi kubariki? Ni kama wanaamini kwamba mtu akiokoka, yani kuna vitu haviwezekani zaidi ya kwenda mbinguni. Biblia inasema hivi, inazungumza kwa habari ya kufanywa upya akili zetu.
Amen.
Nimekwambia ile akili unayokuwa nayo ndani, maana yake ndiyo imani ambayo unaamini. Biblia inasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo.
Amen.
Alivyo
Ukijiona ni mgonjwa utakuwa mgonjwa. Ukijiona tajiri utakuwa tajiri. Ukijiona ni mtu fulani hivi umechoka, ni kweli, ni swala la muda. Baada ya muda utaendelea kuchoka. Akili yako ya ndani ikibadilika na vitu huwa vinabadilika, kwa sababu una uwezo wa kufikiri unabadilika. Hauwezi ukafikiri kinyume cha akili yako. Na nisikia watu wa Mungu,
Amen.
nilikuwa naongea na mtu mmoja, tulikuwa tunaongea kitu fulani, ngoja niseme, sikutaji, nisamehe, sikutaji, lakini ni vitu vya kujifunza. Katika kuongea akasema nataka kufanya biashara fulani. Nikasikiliza kila anachokisema, lakini baadaye na mimi nikawa nimebaki na tafakari wakati naendelea kujifunza hivi. Nikamwambia unataka ufanyeje? Akasema nataka kidogo tu, nianze kidogo tu, nianze kidogo. Si mbaya kuanza kidogo. Unanielewa eh?
Amen.
Nimesema si mbaya kuanza kwa
kidogo
Kidogo.
sababu hata mtoto mpaka inafika sehemu anajitegemea, yani umeteseka sana. Kuna wakati analia uelewe analia nini. Kuna wakati yani anaweza akacheka tu na uelewe pia amecheka, yani wewe uelewi chochote. Sasa kuanza kidogo wala hamna tatizo. Lakini ukisha badilika ufahamu wako, unaweza kuwa na kitu kidogo sana mkononi mwako, lakini kwa sababu ufahamu wako umebadilika, kile kidogo hakiwi kikubwa kwa ajali. Mnisikilize vizuri.
Amen.
Nimesema hakiwi kikubwa kwa nini?
Kwa ajali.
Au kuna bahati ilitokea. Kinakuwa kikubwa kwa sababu akili ni kubwa. Manake akili ndogo inazalisha vitu
kidogo
Kidogo.
vidogo na akili kubwa inazalisha vitu vikubwa.
vikubwa
Vikubwa.
Imani ndogo inavuta vitu vidogo na imani kubwa pia inavuta vitu vikubwa.
vikubwa.
Lakini ile imani kubwa inapatikana mpaka ufahamu umebadilika, mpaka ile akili imebadilika.
Amen.
Anasema upate kuwa Tajiri. Manake kama ndani yako hauamini kama Mungu anabariki, hata baada ya kuokoka wewe hauwezi ukatembea kwenye baraka ya Mungu. Biblia inasema neno lake ni amina na nini? Na kweli.
Kweli.
Manake kila alichokiahidi Mungu kipo hivyo hivyo. Mungu anaposema utabarikiwa, ni kweli Mungu huwa anabariki watu wake. Anaposema kwamba utakuwa na afya, ni kweli kabisa unakuwa na afya. Lakini ili uweze kuvipata hivyo baada ya kuokoka, lazima uhakikishe vazi lako linakuwa jeupe. Maana yake unayaishi maisha matakatifu.
Amen.
Ndio maana anazungumzwa mavazi meupe, ni maisha matakatifu, ni maisha ya uchaji, ni maisha ya kumcha Mungu.
Amen. Amen.
Amen.
Kwa ukiokoka, ishu sio kwamba umekemea mizimu mara ngapi, ishu sio kwamba umemkemea shetani mara ngapi.
Amen.
Kuna wakati hatuhitaji hata kukemea, tunahitaji tuende mbele za Bwana tumwambie Bwana, tunaomba tusamehe, nimekosea hapa. Na unapokosea uwe mwepesi kuliona kosa lako na kurudi kwa Mungu.
Amen.
Wengi unakosea alafu unaacha kuja kanisani. Unakosea, unahukumiwa kwa kiwango cha kubaki nyumbani. Kule ambako unabaki maana yake unazidi kufa. Mnanisikia watu wa Mungu?
Amen.
Amen.
Kuna uzima unaopatikana kwa sababu unasikia neno.
Amen.
Kuna baraka inayopatikana kwa sababu unalisikia neno.
Amen.
Amen.
Unalisikia neno, linakuwa sehemu ya maisha, linakutengeneza kukua kiroho. Niliwaambia hivi, sio jambo la siku moja. Na ndio maana ukimkuta mtu anayeamini kwamba amekomaa kiroho huwa na matatizo mengi kuliko mchanga.
Amina.
Watu wanaoleta matatizo kwenye uokovu ni watu waliokoka muda mrefu. Fuatilia anachokuambia. Watu wanaowafundisha watu tabia mbaya baada ya kuokoka ni mtu ambaye unakuta ameokoka ana miaka mingi. Kwa sababu gani? Yawezekana mwanzoni alianza vizuri, lakini ile saa alipoamini kwamba mimi nimekomaa kiroho, maana yake uwezo wa kusikia neno ukapungua. Akaanza kujihesabia haki, akaanza kujiona kama mimi ni bora kupita wengine. Maana yake kukua ni mchakato endelevu, ni kitu cha kila siku ambacho kinakuhitaji.
Amen.
Biblia inasema hivi, neno la Mungu lenyewe, Biblia inasema ni jipya kila siku. Maana yake hata uokovu wako unapaswa kuwa mpya kila itwapo leo. Kila unapoamka, kila unapoenda, lazima ujichunguze, ni vitu gani ambavyo mimi nakosea, ni vitu gani vinazuia baraka kwenye maisha yangu.
Amen.
Ukishajichunguza unaanza kufanya mapambano ya maombi na bidii ya kuviacha. Sio unaomba afu unaendelea. Maana ya kutubu ni kugeuka, kutubu ni kuacha. Hamna toba mtu anaiomba mbele za Mungu alafu anabaki kwenye maisha ya dhambi. Vazi la uokovu linakutaka wewe msafi ili ubarikiwe.
Amen. Amen.
Linakutaka uwe mtu ambaye umesafishwa kwa damu ya Yesu Kristo. Maana yake ukishalivaa vazi la uokovu unajitenga mbali na laana, unajitenga mbali na mateso, unajitenga mbali na magonjwa na mikosi na nuksi za kila aina.
Amen.
Maana yake kwa sababu umelivaa vazi, lile vazi linaitwa uokovu, maana yake linakuokoa.
Amen.
Amen.
Maana yake lile vazi limekuhamisha. Na ndio maana ukisoma Biblia ile Wakolosai sura ya kwanza na ule mstari wa 13, Biblia inasema alituokoa katika nguvu za giza. Sema aliniokoa
Aliniokoa
Aliniokoa katika nguvu za giza, akanihamisha
katika nguvu za giza, akanihamisha na kuniingiza katika ufalme
akanihamisha
na
na kuniingiza
wa
kuniingiza katika ufalme
katika ufalme
mwana wa pendo lake,
wa mwana wa pendo
wa mwana wa
wa
lake,
pendo lake,
mwana wa pendo lake.
wa mwana wa pendo lake.
wa mwana wa pendo lake.
Aliniokoa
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 katika nguvu za giza.
katika nguvu za
katika nguvu za
Maana yake
giza.
giza.
asili ya uokovu ni kutolewa kwenye nguvu za giza.
Amen.
Ndani ya nguvu za giza ndo kuna magonjwa. Ndani ya nguvu za giza kuna vifungo vya umaskini. Ndani ya nguvu za giza huko ndiko kwenye maisha ya laana. Maana yake Yesu anapokupa uokovu anakuvika vazi, kwa sababu kwenye ulimwengu wa nuru ambao umeingia, ili uweze wewe kukaa, ili uweze kuonekana, ili uweze kupewa baraka, maana yake anakuhitaji uwe umelivaa vazi la nini? La uokovu. Muulize mwenzio, umelivaa vazi la uokovu?
Umelivaa vazi la wokovu?
Kila mtu apate mtu wa kumgeukia. Muulize, umelivaa vazi la uokovu?
Umelivaa vazi la wokovu?
Umelivaa vazi la uokovu?
Umelivaa vazi la wokovu?
Mwambie ni siri yangu. Na iwe siri yako kweli, kwa sababu utasema uongo. Lakini nataka nikwambie hivi, Hakikisha vazi la uokovu kwenye maisha yako aliondoke.
Amen. Amen.
Hakikisha aliondoke.
Amen.
Gharama ya kutenda dhambi ni kubwa kuliko gharama ya kutokutenda dhambi. Unisikilize mtu wa Mungu. Gharama ya kutenda dhambi, nataka nikwambie, ni kubwa kuliko gharama ya kutokutenda dhambi. Ni kubwa. Muulize mtu yoyote aliyeokoka ambaye alitembea na Mungu, muulize baada ya kutenda dhambi gharama aliyoingia ni kubwa. Ni kubwa. Ni kubwa sana, kwa sababu sio kubwa kwa sababu tu, sio kubwa kwa sababu tu umetenda dhambi. Ni kubwa kwa sababu unahatarisha hata uzao wako. Adamu alipokuwa akikosea, yawezekana hakujua kama lile kosa litasababisha mpaka leo haya maisha tunayoishi duniani yawe hivi. Hakujua. Lakini yawezekana kama Adamu angepiga hesabu ya maagizo ya Mungu kwenye maisha yake, yawezekana asingefanya alichokifanya. Lakini alifanya kwa sababu hakupiga gharama. Piga gharama kabla hujatenda dhambi. Kabla hujaacha uokovu, hesabu gharama ya kuacha uokovu ni kubwa. Gharama ya kumkosea Mungu ni kubwa kuliko ambavyo unaweza kufikiri kwenye maisha yako. Epuka kufanya dhambi, epuka kufanya makosa, epuka kufanya vitu ambavyo haviendani na imani ambayo umeipokea.
Amen.
Viepuke hivyo. Uokovu, niwaambie, sio dini. Uokovu ni maisha.
Amen.
Amen.
Uokovu ni maisha, sio swala la dini. Dini ni mpango wa mwanadamu amtafute Mungu, lakini uokovu ni mpango wa Mungu mwenyewe kumtafuta mwanadamu. Manake unapoifuata dini yako inasema nini? Tunachokifuata ni hili neno la Mungu, sio liturujia zetu. Mnanisikia watu wa Mungu? Sio mazoea yetu.
Amen.
Kama kuna taratibu ambazo tunataka tumeziweka hata hapa, kama hazitokani na neno la Mungu, ni afadhali tuziache ili tubaki na uokovu,
Amen.
Amen.
kwa sababu dini haiwezi kutusaidia. Lakini kama tukiuvaa uokovu kama vazi, kila mmoja akajibidisha mwelewe Mungu, kila mmoja akawa na maisha ya maombi, kila mmoja akawa na maisha ya uchaji, haiwezekani tukaishi tukiwa tunaonewa na shetani.
Amen. Amen.
Tunaonewa ni kwa sababu ya mfumo wa maisha hauonyeshi kama tumevaa sura ya Kristo, lakini hautuonyeshi kama ni watu ambao tumeokoka.
Amen.
Mtu aliyeokoka ni tofauti kabisa na mtu ambaye hajaokoka. Lakini pia nataka nikwambie hivi, ukilivaa vazi la wokovu unaketishwa pamoja na Kristo.
Amen.
Yaani wewe kitendo cha kulivaa vazi la wokovu unaketishwa pamoja na Kristo.
Amen.
Manake mtu yoyote aliyevaa vazi la wokovu kwenye ulimwengu wa roho, huyo ameketishwa pamoja na Kristo mwenyewe. Ndio maana neno linasema hivi, ile Waefeso sura ya 2 mstari wa 6 linasema akatufufua pamoja naye. Sema akatufufua
Akatufufua
Akatufufua pamoja
pamoja naye,
pamoja naye,
naye,
akatuketisha pamoja naye
akatuketisha
akatuketisha
katika ulimwengu wa roho,
pamoja naye katika ulimwengu wa roho
katika ulimwengu wa roho,
katika Kristo Yesu.
katika
Manake
katika Kristo Yesu
Kristo Yesu.
kumbe vazi la uokovu au baada ya kuokoka, ukishalivaa vazi la uokovu, wewe unaketi pamoja na Kristo kwenye ulimwengu wa nini? Wa roho.
wa roho.
Manake vita yako ya rohoni ni vita ya Bwana, kwa sababu mmeketi wote. Manake ni kwamba ukishambuliwa wewe, ameshambuliwa yule uliyeketi pamoja naye.
Amen.
Ndio anasema akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho.
Amen. Wa roho.
Manake kumbe unapolivaa vazi la uokovu, unapodumu na vazi la uokovu, manake ni kumwambia Yesu, kaa na mimi hapa kwenye ulimwengu wa roho.
Amen.
Amen.
Manake mtu yoyote ambaye hajaketi pamoja na Kristo, mtu yoyote ambaye hajakaa pamoja na Kristo na hana vazi la uokovu, huyo maana yake vita yoyote ya rohoni itapiga maisha yake. Kama ni uchawi utapiga maisha yake.
Amen.
Kama ni magonjwa yatapiga maisha yake. Maana yale magonjwa ya duniani yatampata. Kumbe uokovu unatuketisha pamoja naye. Na ukisha
Amen.
Amen.
utuketisha pamoja naye, maana yake anaposema kwenye Waefeso 6 ule mstari wa 12, anazungumza kwa habari ya kushindana kwetu sio juu ya damu na nini na nyama.
Na nyama.
Anasema ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza Juu ya majeshi ya pepo wabaya, lakini inasema katika ulimwengu wa roho. Kumbe kwenye ulimwengu wa roho, ili wewe uweze kushinda, ili wewe uweze kupigana, ni lazima uwe umeketishwa pamoja na Kristo kwenye maisha yako.
Amen.
Lakini pia ili uketishwe pamoja na Kristo unahitaji kukua.
Amen.
Sema ili niketishwe
Ili niketishwe
pamoja na Kristo, ninahitaji kukua.
pamoja na Kristo, Ninahitaji kukua.
Ninahitaji kukua kiroho.
Ninahitaji kukua kiroho.
Biblia inasema hivi katika Waefeso 2 mstari wa 21, inasema katika yeye jengo lote linaunganishwa vyema. Sema katika yeye,
Katika yeye
jengo lote
jengo lote
linaunganishwa vyema na kukua hata liwe hekalu takatifu katika Bwana.
linaunganishwa vyema na kukua
Hata liwe hekalu takatifu.
Jengo lote linaunganishwa vyema. Hapo anasema na kukua hata liwe hekalu nini? Takatifu. Manake ili uketishwe na Kristo unahitaji kukua.
Amen.
Na ukuaji unaozungumziwa ni wa kiroho. Ndio anasema yeye akisha kuketisha pamoja naye, anasema jengo lote linaunganishwa vyema. Maana ya kuunganishwa, maana yake Mungu anaanza kutengeneza maisha yako, anaanza kuitengeneza hatima yako. Maana yake anaunganisha. Linapozungumziwa jengo, maana yake unazungumziwa mwili wako, ambao ukisoma Biblia inasema hivi, hamjui ya kuwa ninyi ni hekalu la Roho Mtakatifu. Maana yake ni nyumba. Maana yake linapozungumziwa jengo ni kwa habari ya mwili wako, kwamba huo mwili sasa unaunganishwa vyema. Kama kuna vitu vilikaa vibaya kwenye mwili, kama kuna magonjwa yalikuwa juu yako, kwa sababu umelivaa vazi la wokovu, yeye anaanza kuunganisha, anaanza kutengeneza. Maana yake pale unapojiondoa kwenye maisha ya wokovu, pale unapojiondoa kwenye maisha ya imani na kurudi kwenye maisha ya dhambi, maana yake unamzuia Mungu kuendelea kutengeneza hatima yako na maisha yako. Kwa wengi wameomba, lakini sio kwamba Mungu hajawajibu, lakini mtengenezaji akiangalia maisha haoni sababu ya kutubariki, haoni sababu ya kuinua maisha yetu, wala haoni sababu. Manake yale mambo yote ambayo duniani wanajua ni dhambi, ambayo duniani wanajua ni mabaya, yanapatikana mpaka kanisani, yanapatikana mpaka kwa watu waliookoka. Vile vitu visivyofaa vinapatikana kwetu. Sasa hatuwezi tukalivua vazi la uokovu alafu tukataka tubarikiwe, au tukalivua vazi la uokovu alafu tukataka maisha yetu yawe salama. Maanake unapolivua tu vazi unamzuia Mungu kujenga. Anasema katika yeye jengo lote linaunganishwa vyema na kufanya nini? Na kukua. Maanake unatakiwa utengenezwe vyema, lakini ukue kiroho. Anasema hata liwe hekalu nini? Takatifu. Kukua kiroho nimekwambia ni mchakato. Na nisikia watu wa Mungu?
Amen.
Nimekwambia ni nini?
Mchakato.
Usikate tamaa. Hata kama kuna jambo unajitahidi kuliacha, lakini unaona bado lipo, usije ukakata tamaa ya wokovu. Dawa ni kupambana mpaka uwe hekalu takatifu.
Amen.
Anasema mpaka liwe hekalu nini?
Takatifu.
Manake huku mwanzo hata baada ya kuokoka ili alikuwa hekalu takatifu. Na nisikia watu wa Mungu?
Amen.
Alikuwa hekalu takatifu. Kuna mchakato wa kukua kiroho. Usipuuze mchakato kwenye maisha yako.
Amen.
Usiupuuze. Kuna mchakato wa kukua. Ukishajua udhaifu kwamba nina udhaifu, anza kukomaa kwa Mungu, anza kutengeneza, anza kumwambia Mungu hili silitaki, anza kumwambia Bwana ninaomba hapo nisaidie. Lakini usije ukakaa ukakata tamaa. Hakuna mtu ambaye anayekata tamaa na anafanikiwa kutoka mahali alipo. Ni sawa na mtu aliyefanya biashara, amepata hasara baada ya kufanya biashara, alafu akaamua asifanye biashara, alafu akaingia kwenye maombi kwamba Mungu ambariki. Haiwezekani. Mungu alimuuliza Musa, una nini mkononi mwako? Aliposema tu nina fimbo, manake Mungu alianza kufanya kazi na Musa kwa sababu alikuwa na fimbo wapi? Mkononi. Manake kile ulichonacho kidogo kinatosha kabisa wewe kuelekea mahali ambapo Mungu amekusudia.
Amen.
Kinatosha kile ulichonacho kidogo.
Kila alichokupa, ile huduma unayoiona ndogo leo, yaani lile jambo, zile dakika unazoziona chache leo za kuomba, ukitia bidii katika hizo, ukiendelea katika hizo, yawezekana siku ya kwanza ya kuomba usifanikiwe kuomba nusu saa, lakini kwa kadri unavyoendelea, maana Mungu anaendelea kukutengeneza, anaendelea kukujenga. Utashangaa baada ya muda una uwezo wa kuomba muda mrefu.
Amen.
Amen.
Nimekuambia kiroho kukua ni nini? Ni mchakato.
Mchakato.
Kwa wewe uliyetangulia kuokoka, usije ukamwona mtu ameokoka leo, unataka siku hiyo hiyo tu awe na tabia kama za kwako. Yaani unataka wewe siku hiyo hiyo, yaani siku hiyo umeona anaanza kuhubiri, siku hiyo ukumbuke kule ulikotoka. Mungu alipokuokoa kuna mambo ulikuwa huwezi kuyafanya, lakini unavyoendelea kukaa unajikuta unaweza kuomba.
Amen.
Unavyoendelea kukaa unajikuta nyimbo za tenzi unazijua.
Amen. Amen.
Unavyoendelea kukaa unashangaa tu siku shika maiki uombe, unashangaa umeomba. Ni kwa sababu upo kwenye mchakato wa kufanya nini? Wa kukua. Manake Mungu anaanza na sisi chini.
Amen.
Anaanza na sisi chini.
Amen.
Wakati ngoja nikupe mfano huu. Wakati mara ya kwanza kabisa naomba humu ndani, ndio tumeisha weka jengo hapa. Mara ya kwanza niliomba mwenyewe. Unanisikia ninachosema?
Amen.
Niliomba mwenyewe. Manake ninyi wote hamkuwepo. Baadaye wakaanza kuja na wengine, wakaja na wengine na wengine wanakuja. Manake Mungu ni wa kanuni. Yaani Mungu ana, Biblia inasema utukufu hadi utukufu.
Tukufu.
Linapozungumza lile neno utukufu hadi utukufu, manake ni kiwango hadi nini?
Kiwango.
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 Manake kuna kiwango lazima uwe nacho ili Mungu aanze na wewe.
Amen.
Sasa hicho kiwango kidogo cha kiroho, ukitia bidii katika neno, ukitia bidii katika maombi, Mungu anakukuza. Na hata kiwango kidogo cha uchumi ulichonacho, ukitia bidii katika kuomba na kufanya kazi, lazima Mungu akukumbuke tu. Lakini sharti uwe umelivaa vazi la nini? La uokovu.
Wokovu.
Biblia inasema ile sura Efeso sura ya 2 mstari 22 inasema katika yeye, sema katika yeye,
Katika yeye
Katika yeye ninyi
ninyi nanyi
ninyi nanyi
nanyi
mtajengwa pamoja
mtajengwa pamoja
mtajengwa pamoja
kuwa maskani ya Mungu
kuwa maskani ya
kuwa maskani ya Mungu katika
katika Roho.
katika Roho.
Roho.
Biblia inasema katika yeye, manake katika Yesu sisi tutajengwa. Tutajengwa kwa neno, tutajengwa kwa maombi, tutajengwa kwa maisha ya ibada. Ndio maana anasema katika yeye tutajengwa. Kwa nini tunajengwa? Kwa sababu sisi ni nyumba. Manake Mungu anakaa mahali ambapo ni pazuri, anakaa mahali ambapo kuna viwango. Ndio maana anasema mtajengwa. Ndio maana ukisoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza 6 mstari wa 19, ndio anapozungumza hamjui ya kuwa ninyi ni hekalu la Roho Mtakatifu. Manake wewe unapolivaa vazi la wokovu, anapokujenga, anakujenga ili yeye akae, anakujenga ili aishi, lakini anakujenga ili akutumie. Manake wewe vile unavyoonekana, muonekano wako ndio muonekano wa Yesu.
Amen. Amen.
Nilikwambia hivi, mwanadamu alipokosea kwenye bustani ya Eden, Yesu alichokifanya, alikuja alivaa mwili. Nimesema alikuja alivaa nini?
Mwili.
Mwili. Alivaa mwili. Sasa baada ya Yesu kuondoka, nilikwambia Mungu ni neno. Kwa tunapomwongelea Mungu Baba tunamwongelea neno, sawa?
Amen.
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 Tunapomwongelea Yesu tunamwongelea nani?
Neno.
Neno. Na tunapomwongelea Roho Mtakatifu tunamwongelea neno.
Neno.
Kwa wote hao ukiwasema, maana yake umesema Mungu ni mmoja, amegawanyika kwenye nafsi ngapi?
Tatu.
Tatu. Maana lakini ni Mungu yule yule. Kwa leo tunaweza tukasema Geoffrey ni mmoja, lakini ana mwili, ana nafsi, ana nini? Ana roho. Kwa si kitu cha ajabu Mungu kuwa na nafsi tatu.
Amen.
Lakini akaamua kuvaa mwili Mungu. Manake kama Roho wa Mungu anakuja kuishi ndani yetu, manake bado Mungu duniani yupo, lakini amevaa nini? Mwili. Ndio maana yupo ndani.
Amen.
Yupo ndani yetu sisi. Anaishi ndani yako wewe. Lakini ili Mungu aishi, lazima wewe ukubali kukua kiroho. Lazima ukubali kuyaishi maisha matakatifu. Sasa kama Mungu anaishi ndani, maana yake ni kwamba chochote unachokifanya, kwa sababu kimetoka ndani yako, ni wazo lililotoka ndani, ni maamuzi yaliyotoka ndani, Maana yake ni kwamba anayefanya ni Mungu.
Amen.
Ndio maana neno linasema yote yawezekana kwake yeye aaminie.
Amen. Aaminiye.
Kwa nini inawezekana? Kwa sababu ndani ya mtu kuna nguvu, na hiyo nguvu ilipatikana kwa sababu tulinunuliwa kwa damu ya thamani.
Amen.
Maanake kama isingelikuwa damu ya Yesu kutununua, kama isingelikuwa Yesu kujitoa, maana yake sisi hapa tusingelistahili hizi baraka tunazozungumzia.
Amen.
Amen.
Tumestahili kwa sababu ya neema ya uokovu. Ndio maana ukisoma Wakorinto wa kwanza 6:20, Wakorinto wa kwanza 6:20 nasema, maana mmenunuliwa kwa thamani.
Amen.
Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu.
Amen.
Manake kumbe kwa miili yetu Mungu anafanya nini? Anatukuzwa. Vile tunavyoonekana, vile tunavyovaa tuliokoka, vile ambavyo tunavyoenenda tuliokoka. Manake wao tunatakiwa wakituangalia kwa miili yetu wamtukuze Mungu.
Amen.
Shida tulionao leo, tunafikiri kumtukuza Mungu ni nyimbo za polepole na nyimbo za haraka. Ndio tulichoweka kichwani. Lakini nataka nikuambie, tunapozungumzia kusifu na kuabudu, tunazungumzia maisha ya uchaji.
Amen.
Manake hata ukiimba wewe Bwana ni mtakatifu, lakini kama maisha ya uchaji hayapo ndani, maisha ya utakatifu hayapo ndani, huko kwa Mungu hakuna maana kabisa. Kwa sababu Biblia inasema Mungu anawajua walio wake.
Wake.
Wewe unasema Mungu ni mtakatifu, unajulikana? Akikuangalia unajulikana? Mungu akiangalia maisha yako unajulikana kwa Mungu? Unahudumu sawa, unahubiri sawa, ni vizuri, lakini unajulikana mbele za Bwana? Anakujua kama anawajua walio wake, manake anawajua wale waliovaa mavazi ya wokovu. Kwa sababu unapohamishwa, ukishavishwa lile vazi, ndilo linalokutofautisha na wengine kwenye ulimwengu wa roho.
Amen.
Manake hata watu ambao wameokoka wanajulikana na ulimwengu wa giza. Wanajua ulimwengu wa giza, unajua huyu ameokoka, huyu ni mbabaishaji, unajua.
Amen.
Kwa hakuna ambacho tunaweza tukadanganya mbele za Bwana. Kwenye ulimwengu wa roho hakuna tunachoweza kudanganya watu wa Mungu.
Amen.
Amen.
Lazima tukubali tukubadilika, tukubali kutengeneza.
Amen.
Uokovu umekuwa kama kitu fulani ambacho yani cha kawaida, kwa sababu hamna tofauti kati ya mtu aliyeokoka na aliyepo duniani. Lakini kama tukimvaa Kristo, kama tukilivaa vazi la uokovu kweli na tukaamua kweli tuna safari, tukaamua kweli sisi tumeokoka, tunataka kuiona baraka. Mimi nataka nikwambie, hata umaskini ambao umelikuta kanisa, hata maisha ya umaskini ambayo yamelikanyaga kanisa, inaweza kuwa ni historia kwamba ilikuwepo.
Amen.
Lakini kwa nini kimeendelea kuwa maisha? Ni kwa sababu bado watu hatutaki kulivaa vazi la wokovu. Tunataka tuwe na Yesu, at the same time tunataka wakati huo huo tuwe na mambo ya dunia. Wakati huo tunataka dhambi iendelee kukaa. Wakati huo huo tunataka mabaya yaendelee kukaa. Injili isiyobadilisha maisha yako baada ya injili. Nawaambia watu wa Mungu,
Amen.
injili ambayo haikukagui, injili ambayo haikuambii ukweli, nataka nikwambie utaabudu lakini mbinguni utaenda. Utahudhuria tu kanisani lakini mbinguni hauwezi ukaenda. Na baraka ya Mungu pia hauwezi ukaiona. Nataka nikwambie hivi. Siku moja nikawa najiuliza swali na rafiki yangu mmoja anaitwa Sebastian. Wakati huo ni wanafunzi wa chuo. Tukajiuliza hivi, mbona ni kama waimbaji wa dunia, sawa wanafanikiwa kuliko waimbaji ambao wanamwimbia Mungu? Tukaanza kujiuliza hilo swali. Kwa nini? Yawezekana nyimbo zao zinasikika, lakini mbona hawa wa duniani wamefanikiwa kuliko wanaomwimbia Mungu? Kwa sababu Biblia inasema Mungu anaketi katika nini? Sifa. Manake kama anaketi katika sifa, moja ya jambo ambalo Mungu anafurahia ni sisi tunaposifu hapa.
Amen.
Si ndio kweli?
Amen.
Yaani tunaposifu kwa sababu Mungu amefurahi, ilitakiwa magonjwa haya yanapona. Sio tunaburudika. Ilitakiwa kama kuna watu wana vifungo, ilitakiwa katika ule wakati wa kusifu, ilitakiwa wale watu wenye vifungo ndio wapone sasa.
Amen.
Lakini matokeo yake mtu anaanza kumsifu Bwana alikuwa anaumwa, anamaliza kumsifu Bwana na bado anafanya nini? Anaumwa.
Lakini kama kweli Mungu ameketi kwenye sifa, maana yake ukweli kabisa sehemu iliyotakiwa iwe na nguvu kuliko hata maombezi, tunapomsifu Mungu ndio itakiwa tuone matokeo hapo.
Amen.
Maana yake ifike mahali sasa, kama Mungu amehudumia kwenye sifa, mimi nitasimama hapa? Eti nitasimama hapa? Kwa nini tunakuwa na hizi liturujia? Kwa sababu ule uwepo wa Roho Mtakatifu ni kitu adimu. Na bahati mbaya kuliko zote, Roho Mtakatifu amekuwa adimu, alafu watu wamejua namna ya kuigiza lugha. Kwa hiyo tumechanganyikiwa sasa. Bwana asifiwe.
Amen.
Tumechanganyikiwa. Yaani Roho Mtakatifu sasa hivi ni wa hatari, anaweza kaenda hata na biti. Yaani ndani pale anapiga, yaani anaenda na melody. Wewe hivi unamjua Roho anaweza kakuchakaza ukatoka kamasi. Unanielewa ninachokuambia?
Amen.
Roho Mtakatifu sasa hivi ni wa hatari. Yaani anaparuza popote. Nilikuwa naangalia clip moja, ni mdada anaimbisha. Yule mdada amevaa sketi ipo. Unaelewa vizuri? Akaanza kunena. Nilipita ya kwanza ikabidi nirudie tena. Nikapita ya pili nikarudia tena na tena. Yaani sketi ipo humu humu. Unanenaje? Unanenaje? Hebu niambie unanenaje? Brian amekaa tu, fanya tu. Amekaa nuru mbele yako kama hapo. Sawa? Sketi ipo, makalio mpaka anakaribia kuonekana. Unanielewa? Alafu ananena, huwezi kushangaa. Yaani unanenaje? Hivi sijui mnanielewa?
Amen.
Unanenaje? Jamani tuambiane ukweli. Hebu niambie unanenaje? Ni kitu cha ajabu, yani unanenaje? Unanenaje umevaa mavazi ya kikahaba? Unanena namna gani? Yaani vazi tu linakutambulisha kahaba. Tumesema kwamba tumezungumza kwa habari ya Kristo kuumbika ndani. Kristo akiumbika ndani hashindwi kukubadilisha nje. Wala hatutakiwi tuwe na mijadala ndani ya kanisa kwamba vazi lipi ni dhambi na vazi lipi sio dhambi. Kristo akishaumbika atasema, atakupa miiko ya kwake. Tunaanza kuweka miiko kwa sababu Yesu haumbiki ndani ya watu. Manake vile walivyokuwa duniani na kwenye nyumba ya Mungu wamebaki hivyo hivyo. Siku moja mimi nikaenda kuabudu mahali fulani, siwezi kusema. Sasa wakasema tusimame tumwabudu Mungu. Mara ya kwanza niliabudu vizuri tu, hakukuwa na tatizo. Akaja mtu akakaa mbele yangu, ni vile viti vidogo, unanielewa eh? Sasa yule dada akiwa akikaa tu chupi nyekundu inaonekana. Nasema, unanielewa? Inaonekana. Sasa yani nikifumba macho nilikuwa naona ile chupi tu. Unanielewa vizuri? Najitahidi yani hata masayo bado naona ile chupi tu. Sasa yani nasema hivi, tusipoijua nafasi yetu vizuri, yani tusipoelewa kuna vitu tunaweza tukawa tunafanya hata watu ambao hawajaokoka wakituangalia wanatuona tumechanganyikiwa. Na nisikia watu wa Mungu, kuna vitu ambavyo havihitaji Roho Mtakatifu ashuke. Wewe mwenyewe ukishaelewa Kristo akishaumbika ndani, unaelewa kipi ni sahihi, kipi sio sahihi. Sasa bahati mbaya nikawa na rafiki yangu mmoja, sitaki kumtaja. Aliwahi kuja hapa. Tulikuwa tupo wote tumekaa. Sasa mimi nikafumba macho, baadaye mpaka machozi yakanitoka kwa ile hali sasa. Yeye akajua mimi nimezama. Akanipiga bega akasema, unazamaje hapo, umezamaje? Nikamwangalia nikasema nalia, hiki ninachokiona sielewi. Yaani watu wanategemea wajifunze kwetu namna ya kuvaa. Unanielewa? Yaani dunia ijifunze kwetu namna gani mtu anayejiheshimu anavaa, namna gani mtu aliyeokoka anavaa. Sasa kama wewe ambao umeokoka unavaa sawa sawa na ambaye hajaokoka, yaani kama unaenda hiyo mbingu labda ya baba yako aliyekuzaa, ila ya Mungu hiyo huwezi kwenda. Ila kama baba yako ana mbingu aliyekuzaa, mtaenda, hiyo haina shida. Mnanisikia watu? Hiyo haina shida. Ila kama ni Mungu wa mbinguni ambaye anasema iweni watakatifu kama mimi nilivyo Mtakatifu. Nataka nikwambie hiyo mbingu haipo. Hiyo mbingu haipo. Lazima ifike sehemu kila mtu aelewe nafasi yake, hasa baada ya kuokoka. Maisha baada ya kuokoka hayawezi kufanana na maisha ya kabla ya kuokoka na ukasema umeokoka. Haiwezekani. Haiwezekani. Nimekwambia hivi, ukimvaa Kristo kama vazi, utendaji wa Mungu utaonekana.
Amen.
Ile nguvu ya Mungu kwenye maisha yako wewe mwenyewe utaiona. Kwa sababu neno, ngoja nikwambie, ukimvaa Yesu, Yesu uliyemvaa ndani yake kuna nguvu. Unanisikia?
Amen.
Nimesema ndani yake kuna nini?
Kuna nguvu.
Maana yake Yesu wewe ukiisha mvaa, umemvaa kama vazi, maana yake ile nguvu iliyo ndani ya Kristo na ndani yako wewe itakuwepo.
Amen.
Ndio maana neno linasema hivi, lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu. Hiyo ni Warumi 8:11. Sema lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu.
Lakini roho yake yeye aliyemfufua Yesu Anakaa ndani
Yeye aliyemfufua Yesu Kristo katika wafu ataiuisha miili yenu, ataiuisha miili yenu iliyo katika hali ya kufa
Yeye aliyemfufua Yesu Kristo katika wafu ataiuisha miili yenu, ataiuisha miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa roho wake
kwa roho wake anayekaa ndani yenu.
Anayekaa ndani yenu.
Manake kumbe unapomvaa Yesu, manake ile roho iliyokuwa ndani ya Yesu ambayo ilimtoa kaburini inaingia na ndani yako wewe. Ndio maana yake hiyo. Manake kumbe uokovu sio kwamba tu unatusaidia tutaenda mbinguni, unatusaidia kwa sababu tutakuwa na nguvu ya kuvifufua vitu ambavyo vimekufa.
Amen.
Hakuna maisha yatakayokufa kama mtu ana utakatifu wa kweli, hayapo.
Amen.
Tuache porojo. Mnanisikia watu wa Mungu?
Amen.
Tuache porojo. Kama tumekosea ni kukunja tu suruali, wa kukunja sweta akunje sweta, mtafute Mungu.
Amen.
Hakuna njia ya kutengeneza zaidi ya hiyo. Wala hakuna kitu tutakachoweza kufanya zaidi ya kumtafuta Yesu kwamba Bwana tumekukosea, sasa tunarudi kwako ututengeneze kama kanisa.
Amen.
Ukweli halisia sio hapa tu, kanisa lote kwa ujumla tunahitaji matengenezo.
Amen.
Nikisema matengenezo maana yake yaanzie juu, yaanzie kwetu tulio wachungaji, yafuate mpaka kuna shida ipo. Ili neno tukilisoma watu waliokoka sio wa kawaida.
Amen.
Amen.
Lakini waangalia leo watu waliokoka wanaonekana kama ndo watu dhaifu. Inafika sehemu kuna watu wanaamini ndo imani ya umaskini. Lakini ni kweli neno linasema tutakuwa maskini?
Hapana.
Neno limeisha sema kwamba tumebarikiwa. Hiyo baraka sasa ni vitu gani vimeizuia hiyo baraka? Kama Kristo anakaa ndani, ni kitu gani kimezuia? Maana yake uokovu hatujauvaa kama vazi. Faida ya kuvaa uokovu kama vazi ni kwamba ile nguvu iliyokuwa ndani ya Yesu maana yake itakuwepo na ndani yako.
Amen.
Lakini pia mtu yoyote aliyemvaa Kristo kama vazi, yeye akisema jambo lolote ni Yesu amesema.
Amen.
Yaani akitamka tu jambo ni Yesu ametamka, kwa sababu ndio maana neno linasema yule aliye ndani yangu ni mkuu kuliko Mungu wa dunia hii. Kumbe Yesu inatakiwa aishi ndani. Akiishi ndani atakutengenezea muonekano wa nje ambao utabeba baraka ya maisha yako.
Amen.
Ndio maana Biblia inasema basi tuwajumbe kwa ajili ya Kristo, kana kwamba Mungu anaishi kwa vinywa vyetu. Waefeso, hiyo ni Wakorinto wa pili ile sura ya 5 mstari wa 20. Sema basi tuwajumbe
Basi tuwajumbe
kwa ajili ya Kristo.
Kwa ajili ya Kristo.
Hapa neno wajumbe maana yake ni mabalozi wa Kristo.
Amen.
Kazi ya balozi ni kuwakilisha taifa lake. Kazi ya balozi anaiwakilisha nchi. Maana yake balozi aliye Canada leo wa nchi yetu akisema jambo, maana yake ni Tanzania imefanya nini?
Imesema.
Sasa anasema kama sisi ni mabalozi au kama sisi sasa ni wajumbe, maana yake tukisema jambo hapa duniani, maana yake ni mbinguni kumefanya nini? Kumesema. Maana yake ni Mungu amefanya nini?
Amesema.
Amesema, kwa sababu yupo ndani.
Amen.
Lakini ili wewe useme na Mungu awe amesema, ni lazima vazi la uokovu uhakikishe umelivaa.
Amen.
Tengeneza maisha yako ya uokovu.
Amen.
Tengeneza utu wako wa ndani. Huo ndo ambao utakusaidia. Usije ukafikiri kwamba utafanikiwa kwa sababu una bidii. Usije ukafikiri utafanikiwa kwa sababu una akili. Kuna watu wenye akili, kuna watu wenye mawazo mazuri, kuna watu ambao yawezekana wana bidii kuliko sisi, lakini wamezeeka, hawajafanikiwa. Wanaoshinda sio kwa sababu wana bidii tu. Wanaoshinda ni kwa sababu wamemvaa Kristo.
Amen.
Maanake wanapopigana vita yoyote kwenye maisha yao, ni Yesu anapigana kwa ajili ya maisha yao.
Amen.
Neno linasema kana kwamba Mungu anaishi kwa vinywa vyetu. Manake kwa kinywa chako Mungu anafanya nini? Anaishi. Manake ni hivi, Mungu leo duniani bado yupo, bado amevaa mwili, bado yupo ndani yako. Na ndio maana Mungu ili atende kazi duniani anawahitaji watu awatumie.
Amen.
Na anawatumia watu ambao yupo ndani yao.
Amen.
Manake katika namna ya mwilini Mungu yupo, lakini yu ndani ya wewe. Manake kama Mungu anataka leo watu watubu, manake Mungu atazungumza kupitia wewe watu watubu. Kama Mungu anataka watu wapone, manake atazungumza kupitia wewe ili watu wapone. Kwa nini? Kwa sababu anaishi kwa kinywa chako uliokoka.
Amen.
Sasa ujiulize, ninayoyasema kwenye maisha yangu yanawakilisha mbingu? Yanaziwakilisha? Wewe ni mwakilishi bora wa Mungu au ni mtu ambaye upo kwa sababu ni dini, kwa sababu ya mazoea? Hatuwezi tukaokoka kwa sababu ya mazoea. Hatuwezi tukata na ibada. Yaani kuna wakati inatakiwa ifike hata tusielewe tutakutana na nini kanisani. Lakini ukiona tunakalili itakuwa sifa, itakuwa na mule mule tu, alafu na aliyekalili wala hana maisha ya wokovu. Kuna wakati inatakiwa tumwache Roho Mtakatifu atuhudumie mwenyewe. Unanisikia watu wa Mungu?
Amen.
Atuhudumie mwenyewe kwa nguvu zake. Lakini kuhudumiwa na Mungu, kuwa sehemu ya baraka ya Mungu, kunahitaji ulishike vazi la wokovu.
Amen.
Ulivae vazi la wokovu. Nimekuambia hivi, sisi tukisema ni Mungu amefanya nini?
Amesema.
Ndio maana anasema hivi, Biblia inasema amini nawaambieni, yoyote mtakayofunga duniani yatakuwa yamefungwa na wapi?
Mbinguni.
Sasa jaribu kufikiri, wewe unafunga jambo duniani, mbingu zinafunga. Wewe unafungua jambo duniani, mbingu zinafanya nini? Zinafunga. Maana yake ni kwamba mimi nikisema ni mbingu zimefanya nini? Zimesema. Lakini ili mbingu ziwe zimesema, lazima niwe na maisha ya uokovu, maisha ya uchaji, maisha ya kumcha Mungu, maisha ya maombi.
Amen.
Lazima ujikane. Kwenye hii dunia kama hutajikana, nataka nikwambie huwezi ukatembea na Mungu kama hujajikana. Huwezi. Cha kwanza, kana mwili wako.
Amen.
Ukane, ukatae. Mtu aliyetembea na Mungu lazima ajikane.
Amen.
Lazima kuna vitu yawezekana vina faida, ila kwa sababu unataka kulitunza vazi la uokovu lazima ukubali kujikana.
Amen.
Nawaambia watu wa Mungu, hatuna namna ya sisi kumuona Mungu kama hatujajinidhamisha kwa huyo Mungu. Kwa huyo Mungu kama hatujajinidhamisha. Manake ili tumuone Mungu lazima tuwe na nidhamu ya kuyaishi maisha ya kimungu.
Amen.
Nidhamu ya maisha ya ibada, nidhamu ya maisha ya maombi, nidhamu. Yani hata mtu akiona, akikuona aseme kweli mtu ameokoka. Yeye mwenyewe aseme huyu ameokoka. Lakini sasa leo tuna shida, hatuelewi nani ameokoka, hatuelewi nani hajaokoka. Kwa sababu yule ambaye hajaokoka, kuna wakati siku moja nikawa nipo kwenye gari. Sasa nikakaa na dada mmoja. Yule dada alikuwa amevaa, anasafiri amevaa pensi. Mnajua mapenzi?
Amen.
Amevaa pensi tu ipo humu, amevaa na raba yake. Sasa nikajisikia kumshuhudia. Wakati naanza kumshuhudia tu, akaniambia Bwana asifiwe, kumbe nao umeokoka kama mimi. Nimeokoka kama yeye. Nikamuuliza, wewe umeokoka? Akasema nimeokoka. Ndani ya lisali moja nikawa sina mazungumzo. Yaani kwanza akawa ananisemesha simsikii. Baadaye akaniuliza, wewe kaka, mbona una kiburi sana? Nakusemesha hata unisikii.
Yaani nilihama ulimwengu wa roho. Yaani najiuliza huyu ameokoka kama mimi. Mungu manake nafanana na huyu sasa. Si nimeokoka kama yeye. Baadaye akaanza kunisemesha na nini? Akaniambia kanisa nalosali. Nikamwambia okay, huyo pastor mimi namfahamu. Ah, umeokoka? Ah, una huduma gani kanisani? Akaniambia mimi ni mwana praise. Nikamwambia ni mwana praise au amini? Nikasema kwa kweli siamini. Ngoja nikuonyeshe. Akanionyesha. Akanionyesha hiyo moja ananena na kuaruka. Akamwambia si unaona na Roho Mtakatifu anashuka. Na hapa ni kwa sababu na kule memba hawajaonekana. You know, yes you know. Mungu sio Mwingereza wala mzungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Akanisemesha na Kiingereza pale. Nikamwambia I don't know, I don't know. Kwa sababu nikimwambia yes I know manake nimemuelewa. Tukaanza mjadala sasa na ule dada, tupo njiani. Tukaanza mjadala tunaongea, hey, 1 2 3. Akaniuliza ameokoka huyo? Akaniuliza kwa hiyo umenitamani au? Umenitamani? Maana naona unasema hii pensi inakuuma nini? Nakuuliza umenitamani? Akaongea na kwa sauti. Ikabidi niwaangalie wale wa nyuma nikakuta mpaka wanachungulia hivi. Bwana asifiwe. Hapo tunaongea watu wote tumeokoka.
Amen.
Mnanielewa? Wote kila mtu ana mchungaji wake. Akaniambia hivi. Akasema unajua mchungaji wangu kuna kitu huwa anaongeaga. Nikamuuliza, kitu gani? Akasema yani kuna watu wana uokovu wa kirokoroko, yani ule wa kizamani, yani ambao yani wanataka utembee kama unanyata. Nikamwambia Nikamwambia hebu nisaidie, wokovu mpya na wa kunyata tofauti yake ni nini? Akaanza kunifafanulia pale dada wa watu, lakini kwa kufupisha tu maelezo. Baadaye tukafika Morogoro. Tulipofika Morogoro nikamchenjia. Nikamwambia wewe unaishi wapi? Nataka kuna kitu nikufundishe. Nikamuuliza wewe unaishi wapi? Akanambia mimi naishi Mbezi. Nikamwambia okay, mimi nikamuuliza Mbezi gani? Akasema ninaishi Mbezi ya Mbezi Beach. Nikamwambia Mbezi ya Mbezi Beach, okay. Mimi naishi Mbezi, nikamwambia hii Mbezi ya Kimara, lakini mimi naishi Sinza. Nikamwambia sasa bwana, mimi ni bachelor na naishi peke yangu. Unaonaje kama tu, kwani kule nyumbani uliwaambia unakuja? Akasema hapana. Hapana. Nikaona ameanza kutabasamu. Nikamwambia unaonaje sasa tukipita tu kalala pale kwangu alafu kesho utaenda tu nyumbani? Akasema unanitania upo serious? Bwana asifiwe.
Amen.
Unasikia hilo jibu? Unanitania upo? Nikamwambia sasa, nikamchenjia. Unajua, ngoja nikwambia, mtu aliokoka anajulikana. Nikamwambia mimi sikutanii. Yaani hapa nilipo nipo serious kweli kweli mtumishi. Nikamwambia si tutafanya na maombi usiku? Akasema sasa basi itabidi nidanganye gari iliharibika wapi sasa? Tushauriane, tuseme imeharibikia Iringa, wako nipigia kwa tumelala. Nikasema sawa upo serious? Akasema eh. Nikamuuliza mtumishi, naomba nikuulize tena, umeokoka? Akasema toka. Matusi. Nilitukanwa mpaka nilibadilishiwa siti. Mwana praise huyo. Nikabadilishiwa siti, nikaambia mmoja akasema oya bro njoo kae huku. Yaani kwa jinsi nilivyoona moto mkali nikaona ataning'ata. Maana kana muangalia mikono anataka kunipiga au sasa hebu niambie. Huyu naye ni mwana praise. Yaani mtu aliokoka kama tamaa yote ya mwili imeisha kabisa. Unanielewa vizuri? Atajisitiri tu. Unanisikia? Nimesema atajisitiri tu.
Tu.
Kuna sababu inayokusukuma uvae hivyo, ipo sababu. Lazima kuna sababu inakusukuma. Mimi siwezi nikafanana na mvuta bangi. Unaelewa ninachokisema? Sasa mimi nitoe mfano tu. We mara ngapi unaniona? Mara ngapi unaniona? Wewe si mgeni, mara ngapi? Mara ngapi wewe kuniona mimi? Mara ya pili eh? Hebu pata picha, unaingia leo kanisani, unanikuta hapa sasa. Unanikuta tu hapa. Ndo naongea sana na hawa hapa, hawa washirika wangu.
Naongea nao tu, oya masera, wiki imeendaje mazee? Na wanajibu poa. Ah, mnaambia Tude njoo, njoo, njoo kwanza. Ni mfano tu, njoo tu. Njoo. Ah. Vipi mwanangu? Wiki imeendaje? Mzuka, mzuka sana. Sasa kichaa tu ndio. Wewe yani wewe ndo unanikuta hivyo, utaamini kuna kanisa hapo? Sasa kwa nini ninyi mnataka mimi mkiwa na vitu fulani niamini kwamba mmeokoka? Uokovu sio maisha ya mchungaji tu. Uokovu ni maisha ya sisi wote. Wote tukisha kuwa duniani tunatafuta kwenda mbinguni. Tunatafuta kubarikiwa na Mungu. Sasa mimi kama leo nianze tu, yaani unanikuta tu alo, dunia imefika mahali panatisha. Rudi tu. Sasa yule dada, ngoja nikwambie, baada ya muda kupita nikaa nimeenda kuhudumu mahali, na yeye amealikwa pale kama mwimbaji. Unajua Mungu Bwana, milima haikutani, watu
Amen.
wanakutana. Nikamuona. Sasa siku hiyo nilikuwa nimevaa kuna t-shirt langu moja lile la taifa. Si mnalifahamu t-shirt ya taifa lile la mikono mirefu lina mistari.
Amen.
Lile naliita la taifa. Nalivaaga mara kwa mara. Nikaa nimevaa t-shirt yangu ya kitaifa. Sasa siku hiyo nikatokea pale nimevaa suti. Kwa hiyo amenisahau. Hanikumbuki. Na Mungu alinipa ujumbe sawa wa kutandika. Na nikasema kumbe leo kondoo ninayo mmoja nitamtandika leo. Lakini pale alikuwa amevaa bwanga. Yaani mpaka akitembea, unajua kuna sketi, si unajua zile, yaani akitembea huioni miguu, unaona sketi inacheza. Ndo amevaa pale, tumekutana kwenye huduma. Ulipofika muda wa kusimama, nikasimama. Sasa majina yake mimi nayajua. Umeona? Majina yake nayajua. Sitaki kumtaja, lakini majina yake nayajua. Nikafundisha, nikafundisha, nilipomaliza nikasema fulani kuja hapa. Akaja, nikamuuliza unanikumbuka? Nikasema mimi ndo yule ulimtukana kwenye basi. Ndo yule nikuzalilishe na mnongoneza nikuzalilishe. Na alikuwa ananiabudishia baada ya neno. Unanielewa vizuri? Yaani pale anapoabudu mimi yani sielewi. Yaani simuelewi, lakini ndo amekazana na akanena kwa lugha, akanena kwa lugha. Mungu, ngoja nikwambie, wewe tenda dhambi Kigoma. Ipo siku. Siku moja akaokoka mtu aliyekuwa anafanya kazi guest. Tukiwa mahali fulani. Yaani jamaa la guest lile linaloingiza wageni likaokoka bwana. Akawa mtu anaingia kule. Sasa kumbe yule mtu anaingia ile ni guest yake. Yaani ni guest yake anaenda kufanya ujinga wake. Alipokuwa anakuja tu akasema, Mungu wangu, Yesu niokoe. Anataka kukimbia, wakamkamata nini? Anasema yule alikuwa mteja wangu yule, na anakuja na wanawake tofauti, yule pale, yule pale. Alo, anayezungumza hivyo ni mzee wa kanisa. Unanielewa vizuri? Jamaa linasemea kwenye maiki. Mimi kulikuwa na kiti cha plastiki. Nilitamani niingie kile cha mbele, navomheshimu yule baba. Navomheshimu yule baba, anavonipaga maonyo. Yule baba ananionya. Yule baba watu alikuwa ananionya. Aliyawenga makurubasi yangu. Nilikuwa napenda kuvaa makurubasi fulani. Nilikuwa navaa hata hapa mmenizuia. Unaona? Alikuwa akiniona unavaa vaa makurubasi tu. Bwana wewe huwezi kununua viatu. Ndio. Anasema unazalilisha wokovu. Kumbe ndo anauzalilisha wokovu. Siku hiyo navomheshimu. Yaani natamani niingie chini ya kiti. Halo. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Ukicheza na Bwana siku ya kukuweka peupe utaamini. Na nisikia watu wa Mungu.
Amen.
Amen.
Yaani siku ya kukaa peupe utatamani hii dunia yote, yani uingie hadi kuzike ikufukie wewe tu. Utaona hata kaburi alipo la kuzika. Ukiokoka okoka.
Amen.
Ukithaminiwa na Bwana hakikisha na wewe unathaminika.
Amen.
Ngoja niwape mfano wa mwisho. Niwape mfano wa mwisho. Alafu tuombe. Huu mfano, hebu fungua kitabu cha Mwanzo sura ya 25.
Kuna kitu nataka tujifunze hapo. Mwanzo ile sura ya 25. Tumalizie hapo. Nataka nikuambie thamani ya uokovu ambao umeupokea. Yaani kama wewe ni mtu ambaye bado unalegalega kwenye uokovu, leo ni siku yako ya kuomba kwa uchungu, Mungu akusaidie. Nakwambia ukweli, onea uchungu. Kuna maisha nia yanakuja ya tabu, yaani ni ya tabu. Ona uchungu, nasema ona uchungu. Nataka nikupe mfano kwenye Mwanzo ile sura ya 25. Naenda kwenye ule mstari wa 29. Nataka tusome wote hapa. Kuna kitu tujifunze. Mwanzo 25 mstari wa 29. Biblia inasema hivi, utanifuata. Sema Mwanzo 25
Mwanzo
25
ule mstari wa 29
ule mstari wa 29
mpaka wa 34.
Mpaka wa 34.
Sema Yakobo akapika chakula cha dengu.
Yakobo akapika chakula cha dengu.
Esau akaja kutoka nyikani.
Esau akaja kutoka nyikani.
Naye alikuwa amechoka sana.
Naye alikuwa amechoka sana.
Esau akamwambia Yakobo, tafadhali,
Esau akamwambia
tafadhali,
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 unipe hicho chakula chekundu nile,
unipe hicho chakula chekundu nile,
kwa kuwa ninazimia mimi.
Kwa kuwa ninazimia mimi.
Kwa hiyo
walimuita
jina lake Edom.
Walimuita jina lake Edom.
Yakobo akamwambia,
Yakobo akamwambia,
Yakobo akamwambia,
Yakobo akamwambia,
kwanza niuzie,
kwanza niuzie,
kwanza niuzie leo,
kwanza niuzie leo
haki yako ya mzaliwa wa kwanza.
Haki yako ya mzaliwa wa kwanza.
Esau akasema, tazama,
Esau akasema,
tazama,
mimi ni karibu kufa.
Mimi ni karibu kufa.
Itanifaa nini haki hii ya uzazi?
Itanifaa nini haki ya uzazi?
Yakobo akamwambia,
Yakobo akamwambia,
Yakobo akamwambia,
Yakobo akamwambia, Niapie kwanza.
uniapie kwanza. Naye akamwapia.
Naye akamwapia.
Akamuuzia Yakobo haki yake ya mzaliwa wa kwanza.
Akamuuzia Yakobo Haki yake ya mzaliwa wa kwanza.
Yakobo akampa Esau mkate na chakula cha dengu, naye akala akanywa, kisha akaondoka akaenda zake.
Yakobo akampa Esau mkate na chakula cha dengu, naye akala kisha Akaenda zake.
Hivyo Esau akaidharau haki ya mzaliwa wa kwanza.
Hivyo Esau akaidharau Haki ya mzaliwa wa kwanza.
Aliidharau haki ya mzaliwa wa kwanza.
Wa kwanza.
Huyu Esau. Unisikilize hapa. Kabla ya anguko la bustani, mwanadamu alizaliwa, lakini ule uzaliwa wa mwanadamu ulikuwa ni namna ya rohoni. Unanisikia? Kwa sababu hakuzaliwa kama kuna watu wawili walikutana kimwili. Tunamzungumzia Adam na Hawa. Maana yake Hawa walikuwa ni wazaliwa wa kwanza. Wewe unapookoka, Mungu anachokifanya, ile hali waliokuwa nao akina Adam kule kwenye bustani ya kutokuwa na maisha ya dhambi, ya kutokujua mabaya, ile hali ya kuishi maisha ya baraka, hawana uhitaji. Maana yake uokovu unaturejeshea ile haki tuliyoipoteza baada ya kukosea kwa hawa baba zetu. Na nisikia watu wa Mungu vizuri eh? Unisikilize hapo. Maana yake pale unapookoka, kinachotokea unarejeshewa uzaliwa wa kwanza. Ule uzaliwa wa kwanza unarejeshewa kwa kuvalishwa vazi linaloitwa la uokovu. Sasa kwenye maisha ya uokovu au kwenye maisha ya imani, kuna watu huwa wanadharau haki ya uzaliwa wa kwanza kwa maana ya maisha ya uokovu. Kuna watu wanaudharau uokovu. Kuna watu wameudharau uokovu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Ninasema kuna watu wanaudharau uokovu.
Wokovu.
Kuna watu wameufananisha uokovu na chips.
Kuna watu wameufananisha uokovu na walinyama. Mnanisikia? Kuna watu wameuza uokovu kwa sababu alitaka alazimishe kuingia kwenye ndoa, akaamua kuuza uokovu. Sasa Biblia inachozungumza hapa kwamba Esau aliidharau haki yake ya uzaliwa wa kwanza. Maana yake ni hivi, mtu yoyote aliyerejeshewa haki ya uzaliwa wa kwanza, kwa maana aliokoka, anapofanya chochote, iwe ni kwa ajili ya fedha, iwe ni kwa ajili ya ndoa, iwe ni kwa ajili ya afya, anapofanya chochote baada ya kuokoka kwa makusudi, maana yake anaidharau haki ya uzaliwa nini? Wa kwanza. Kwa maana anadharau ule uzaliwa wa kiroho ambao ndio uliobeba baraka zake. Wakati Esau anafanya hivi, yawezekana hakujua matokeo. Siku moja baba yao akawa amezeeka. Ukienda ile sura ya 27, sura ya 27 inamzungumzia huyu mzee Isaka, ambaye huyu ndo alikuwa mtoto yule wa Ibrahim. Alipokuwa Isaka amezeeka, kilichotokea akamuita Esau ambaye ni mwanaye mkubwa. Lakini ukumbuke kwenye sura ya 25 huyu Esau alikuwa ameisha idharau ile haki ya uzaliwa nini wa kwanza. Akawaita akasema, akamuita mkubwa ambaye ni Esau, akamwambia, mwanangu, ninataka nikubariki, nenda kwenye mawindo na uniandalie chakula kizuri ili nikubariki. Lakini wakati huo Esau ameisha sahau kama alishaiuza haki ya uzaliwa wa kwanza, amesahau. Akaenda mawindoni. Wakati baba anazungumza na Esau, kumbe mama alikuwa anasikia kile wanachozungumza. Mama baada ya kusikia anamuita Yakobo, anamwambia Yakobo, baba yako anataka kumbariki Esau. Sasa nenda kwenye banda kanichukulia wanyama wawili walionona, tumwandalie chakula na ale. Utasoma Mwanzo hapo 27. Akamwandalia chakula. Baba kwa sababu alikuwa amepofuka, huyu mzee Yakobo, mzee Isaka alikuwa ameisha pofuka. Kilichotokea, kwa sababu haoni, alikuwa na mashaka, ila kwa sababu haoni akawa hana namna, akambariki mdogo na akamwacha. Ile saa amemaliza kumbariki, na mkubwa naye Esau anaingia na chakula. Wakati anaingia na chakula akamwambia, baba, nimekuletea. Baba anamwambia, mwanangu, kuna mtu amekuja, nimembariki, ndugu yako nimeisha mbariki. Anamwambia, baba, hauna mbaraka mwingine? Baba anamwambia, nimeisha mbariki. Lakini kuna vitu ambavyo anavisema baba hapa, ambavyo hivi vitu anavyovizungumza Isaka wakati anamjibu Esau ni vitu ambavyo ni halisi kabisa kwa watu ambao tumeokoka leo, na ndio uhalisia wa maisha yetu. Naomba tuende hiyo Mwanzo 27. Nianzie ule mstari wa 18. Sema, akaja kwa baba yake.
Akaja kwa baba yake.
Akaja kwa baba yake.
Akaja kwa baba yake.
Akasema, babangu.
Akasema, babangu.
Akasema, mimi hapa.
Akasema, Mimi hapa.
Baba hapa anamuuliza, u nani? Anamuuliza, u nani wewe? Sema, u nani wewe?
U nani wewe?
Mwanangu.
Mwanangu.
Yakobo akamwambia babaye, mimi ni Esau, mzaliwa wako wa kwanza.
Yakobo akamwambia babaye, mimi ni Esau, Mzaliwa wako wa kwanza.
Mzaliwa wako wa kwanza.
Mzaliwa wako wa kwanza.
Nimefanya kama ulivyoniambia.
Nimefanya kama ulivyoniambia.
Lakini huyu mzaliwa wa kwanza ni kweli amefanya alivyoambiwa, akatafuta, lakini amesahau kama aliuza haki ya uzaliwa nini?
Wa
Na ndivyo tulivyo. Tunapoenda mbele za Mungu tunajiona tuna haki kwa sababu tumeokoka, lakini tunasahau kuna vitu ambavyo tunavyo kwenye maisha, kuna tabia ambazo tunazo kwenye maisha. Ni ajabu sana kukuta binti ameokoka, anajua kabisa mimi siwezi nikaolewa na huyu mtu, lakini bado anapokea fedha. Ile fedha utaitapika kwa kuishi maisha magumu. Na nisikia watu wa Mungu, Ukiokoka ukiona bado unahongwa, wewe bado hujaokoka.
Amen.
Wewe ni mpagani, ni kahaba. Na nisikia, wewe ni nani? Ni kahaba.
Aliokoka hawezi kuongwa. Ni nini ambacho kinaweza kikazidi hatima yako mpaka unaongwa? Yaani nini kinaweza kikazidi thamani ya uokovu mpaka ukipokee? Yaani wewe uliokoka na wewe unahongwa. Unaongwa. Unaongwa uliokoka. Una wanawake watatu, una wanaume watatu, umeokoka. Kabisa umeokoka. Umeokoka. Unaenda mbinguni. Na unachezesha miguu, unatetemeka kama umepigwa na shoti za umeme. Kabisa. Umeokoka, unahongwa, umeokoka, unahongwa. Haiwezekani. Mnanisikia watu wa Mungu? Hiyo haiwezekani. Kwa kanisa lenye tabia za kwenda mbinguni ni kitu hakiwezekani.
Amen.
Ukiokoka unabadilika. Hata kama hujafanya naye chochote, kile unachokipokea ile ni roho. Mnanisikia watu wa Mungu?
Amen.
Ile maana una roho ya tamaa, una roho ya kupenda fedha, haumwamini Mungu. Mtu anayemwamini Mungu anaweza akasema nilianguka kwa sababu nilikosa chakula, au nilianguka kwa sababu nilikuwa na maisha magumu. Biblia simeisha sema hata tujapopita katika bonde la uvuli wa mauti hatutagharikishwa. Manake kumbe magumu yapo, mambo ya kutisha yapo, lakini ameshasema hatutagharikishwa, manake hatutasombwa na hilo bonde la mauti. Kama umeokoka, nasema kabisa, kama umeokoka na bado unaongwa, hujaokoka. Na nisikia watu wa Mungu?
Amen.
Wewe haujaokoka. Haujaokoka. Siku moja niseme tu, nimekaa mahali kulikuwa na ibada ya kusifu na kuabudu. Sasa mimi nilikaa kiti cha nyuma hapa, na wale walikuwa ni waimbaji fulani ambao ni maarufu maarufu, sitaki kuwataja. Siku hizi kuna vitu vinaitwa brand. Nafikiri watu wanafikiri vimezidi uokovu. Wanalinda brand sasa hivi watu, sio uokovu. Endeleeni kulinda brand, lakini mtachakana jehanamu. Nanielewa eh?
Amen.
Sasa kwa sababu wanalinda brand, naomba basi tuizungumzie kama brand. Basi wale wenye brand wamekaa na mimi nawasikia, kanaimbisha kadada anasema mimi nimekula huyo. Unanielewa vizuri? Hapo hawajapanda kuimba, unanielewa? Wao si ni masuperstar. Kidogo kabila kule kingine anasema mimi nimekula kale keupe kanyuma kale. Nawasikia kwa masikio haya. Na nyimbo zao tunasikiliza, sisemi msisikilize, sawa eh? Tunasikiliza. Lakini ukiviangalia vitu hivyo unategemea watu watabarikiwa. Ndio ile niliyokuwa nakwambia hivi, mwimbaji wa duniani ukimkuta anaimba anataka kulewa, analewa. Unanielewa? Ukikuta anaimba mapenzi haya, anayafanya mapenzi. Yaani hana manake kila anachokiimba na kipaji. Njoo mwimbaji sasa huyu tunasema ameokoka, anachokiimba sio anachokifanya. Anasema Mungu ni mtakatifu. Jioni unamkuta yupo kwa alijamaa huko limemlalia juu. Hapo alikuwa madhabahuni anaimbisha. Alafu Mungu huyo ndo naenda mbele zake akubariki. Mifano mingine naogopa hata kuitoa. Wanashindana, nimekula huyo, nimekula huyo. Sasa basi sawa, hao walio kwa shetani lazima wapate kwa sababu wanafanana naye. Mnanielewa? Ukimtumikia Mungu fanana na Mungu naye mtumikia. Ukienda huyu kwa Esau, anamwambia baba yake, baba, amna mbaraka unaweza ukanipa? Kuna vitu baba anavisema. Nisema tunaanzia mstari wa ngapi? Wa 18, si ndio?
Amen.
Mpaka wa 40. Sasa twende mstari wa 64. Sema Esau aliposikia maneno ya babaye,
Esau aliposikia
akalia kilio kikubwa cha uchungu.
Akalia kilio kikubwa cha uchungu.
Akamwambia babaye, nibariki na mimi, mimi nami, ee babangu.
Akamwambia babaye, nibariki na mimi, mimi nami, Ee baba.
Akasema, nduguyo amekuja kwa hila, akauchukua mbaraka wako.
Akasema, nduguyo amekuja kwa hila, Akauchukua mbaraka wako.
Akasema,
Akasema,
je,
je,
hakuitwa Yakobo kwa haki?
Hakuitwa Yakobo kwa haki?
Maana amejitia mahali pangu mara mbili hizi.
Maana amejitia mahali pangu mara mbili.
Alichukua haki yangu ya uzaliwa wa kwanza, na sasa amechukua mbaraka wangu.
Alichukua haki yangu ya uzaliwa wa kwanza, Na sasa amechukua mbaraka wangu.
Akasema, je, ukuniwekea na mimi mbaraka?
Akasema,
Je, hukuniwekea na mimi mbaraka?
Anasema amejitia kwangu mara ngapi?
Mara mbili.
Anasema amechukua haki yangu ya uzaliwa wa kwanza na sasa amechukua mbaraka wangu. Kitu ambacho hakujua Esau, kuna mahusiano kati ya uzaliwa wa kwanza na ile baraka. Unanielewa vizuri? Hakutaka kumbariki kwa sababu ni Esau, alitaka kumbariki kwa sababu ni mzaliwa wa kwanza. Maanake kuna mahusiano kati ya uokovu na mbaraka wako, mahusiano yako. Maanake unapopoteza uokovu unapoteza na baraka ya Mungu kwenye maisha yako. Sasa hapa anachosema, sikiliza, huyu baba hakusita kumbariki, unanielewa?
Amen.
Wala tusiseme huyu baba hakumbariki. Huyu baba alimbariki, lakini kuna neno analisema huyu baba hapa ni gumu. Anambariki, lakini kuna kitu anakisema ni gumu. Yawezekana hata wewe kuwepo hapa kanisani umebarikiwa, ni baraka, lakini ni baraka ngumu. Yesu anasema nira yangu ni laini. Maana yake baraka ya Yesu haina ugumu aina yoyote. Mnaelewa watu wa Mungu? Sikiliza huyu baba. Sikiliza huyu baba anachosema. Anasema hivi, Esau akamwambia babaye, una mbaraka mmoja tu babangu, unibariki na mimi, babangu. Esau akapaza sauti yake akalia. Baba, baada ya Esau kupaza sauti, sikiliza baba anavyombariki Esau. Sema Isaka baba yake
Isaka baba yake
akajibu akamwambia,
Akajibu akamwambia, angalia,
angalia, penye manono ya nchi,
penye manono ya nchi
patakuwa makao yako,
patakuwa makao yako,
na penye umande wa mbingu,
na penye umande wa mbingu unaotoka juu,
unaotoka juu, kwa upanga wako utaishi.
Kwa upanga wako
Atakaa kwenye manono, lakini atayapata kwa upanga. Maanake atayapata kwa ugumu. Kwa yawezekana hata kubarikiwa kwetu ni kugumu kwa sababu tumekaa kwenye manono, lakini ni kwa upanga. Sababu Biblia inasema baraka hii ishara hizi zitafuatana na hao wa baraka ni kitu kinachokufuata. Wewe ukiishi maisha ya wokovu, baraka inakufuata yenyewe.
Amen.
Lakini kwa sababu tupo nje ya mapenzi ya Mungu na maisha ya wokovu, sasa inabidi tuanze kutafuta kwa kutumia nguvu ya nini? Ya ziada. Lakini kama unaishi, anasema wewe utakaa kwenye manono, lakini utakula kwa nini? Utakula kwa nini?
Kwa upanga.
Manake anamwambia wewe utapata, lakini kupata kwako kwa vita. Lakini huyu hapa hakuambiwa kwamba atapata kwa vita. Ukiangalia maisha ya Yakobo, ulikuwa hata ukimwambia mbuzi hizi, labda wewe una alipokuwa anaishi huko mbele, ukimfuatilia kila anachokifanya yule jamaa alikuwa anabarikiwa. Manake hakuyajua maisha magumu. Leo tuliookoka ndo kwenye maisha magumu, afadhali watu walio nje. Ni kwa sababu tunauza haki ya uzaliwa wa kwanza. Unaweza ukasimama. Unaweza ukasimama. Twende mbele za Mungu. Watu wengi huwa wanasikia neno, lakini kuchukua hatua ya kuomba ni wagumu. Toa ugumu ulionao kwenye moyo. Toa hiyo akili ya ajabu ajabu ambayo unao ndani yako. Ruhusu akili ya kimungu ndani yako. Ruhusu akili ya Bwana. Hiyo akili ya Bwana ikifanya kazi ndani yako, nataka nikwambie kuna vitu vitabadilika. Kuna vitu vitabadilika. Maisha yako hayawezi yakabaki kama ulivyo kama utaijali haki ya uzaliwa wa kwanza. Mahali ambapo umeiuza haki yako ya uzaliwa wa kwanza, mwambie Mungu, ninaomba unisamehe, nilikosea. Mwenzetu huyu Esau hakujua kama kwa kufanya hilo kutatengeneza maisha magumu, kutatengeneza maisha yasiyofaa. Nataka nikwambie, ile saa unayoacha wokovu, ile saa unayotenda kazi, unatengeneza ugumu kwenye maisha yako. Tena anasema ni ugumu sio na sababu. Inua mikono, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu,
nimesogea mbele zako.
Nimesogea mbele zako.
Ninaomba unisamehe.
Ninaomba unisamehe.
Mahali ambapo nilifanya kama Esau, nikaiuza haki yangu ya uzaliwa wa kwanza, kwa sababu ya tamaa za dunia, kwa sababu ya tamaa za mwili.
Mahali ambapo nilifanya kama Esau, nikaiuza haki yangu ya uzaliwa wa kwanza, kwa sababu ya tamaa za dunia, kwa sababu ya tamaa za mwili.
Ninaomba Bwana unisamehe.
Ninaomba Bwana Pale nilipokukosea, ninaomba Bwana unisamehe.
Mahali Nilipokukosea, ninaomba Bwana unisamehe. Mahali nilipotenda dhambi, ninaomba Bwana unisamehe.
Pale nilipotenda dhambi, ninaomba Bwana
Unioshe kwa damu yako, unioshe kwa damu yako, unioshe kwa damu yako.
unioshe kwa damu, unioshe kwa damu, unioshe kwa damu yako.
Yesu, ukanisafishwe, nikasafishwe kwa damu ya thamani, nikasafishwe kwa damu ya thamani, nisifanane na Esau aliyeuza haki yake ya uzaliwa wa kwanza.
Yesu kanisafishe, nikasafishwe kwa damu ya thamani, nikasafishwe kwa damu ya thamani, nisifanane na aliyeuza haki ya uzaliwa wa kwanza, akijua ya kwamba haki ya uzaliwa imebeba baraka yake, kama vile ambavyo sikujua
Hakujua ya kwamba haki ya uzaliwa imebeba baraka yake, kama vile ambavyo sikujua ya kwamba kuna mahusiano kati ya baraka, kati ya baraka na maisha ya uokovu, kati ya baraka na maisha ya kubarikiwa.
kuna mahusiano kati ya baraka, kati ya baraka na maisha ya wokovu, kati ya baraka na maisha ya kubarikiwa.
Sikujua ya kwamba kubarikiwa kwangu kunategemea namna nilivyolivaa vazi la uokovu, vazi la uokovu.
Sikujua ya kwamba kubarikiwa kwangu kunategemea namna nilivyolivaa vazi la wokovu.
Ee Bwana unisaidie, nikuvae wewe kama vazi, nikuvae wewe kama vazi, nikuvae wewe kama vazi,
Ee Bwana unisaidie, nikuvae wewe kama vazi, nikuvae wewe kama vazi, nikuvae wewe kama vazi, nikuvae wewe kama vazi.
nikuvae wewe kama vazi. Ee Bwana unisaidie, nipige mbio kwenye maisha ya imani, nipige mbio kwenye maisha ya uokovu, nipige mbio kwenye maisha ya uchaji, nipige mbio kwenye maisha ya kwenda mbinguni.
Ee Bwana unisaidie, nipige mbio kwenye maisha ya imani, nipige mbio kwenye maisha ya wokovu, nipige mbio kwenye maisha ya uchaji, nipige mbio kwenye maisha ya kwenda mbinguni.
Nisaidie Yesu, maana umesema ya kwamba duniani mara mia na kisha uzima wa milele.
Nisaidie Yesu, maana umesema ya kwamba duniani mara mia na kisha uzima wa milele.
Ee Bwana unisaidie kutembea kwenye mara mia nikiwa hapa duniani, kutembea kwenye maisha baraka nikiwa hapa duniani, kutembea kwenye maisha ya utajiri nikiwa hapa duniani.
Ee Bwana nisaidie kutembea kwenye mara mia nikiwa hapa duniani, kutembea kwenye maisha ya baraka nikiwa hapa duniani, kutembea kwenye maisha ya utajiri nikiwa hapa duniani, ukayafue mavazi yangu, uyafue mavazi yangu, yaibebe baraka, uyafue mavazi yangu, yabebe baraka ya utajiri, uyafue mavazi yangu, yabebe baraka maisha marefu, uyafue mavazi yangu, yabebe baraka ya uzao wangu.
Uyafue mavazi yangu, uyafue mavazi yangu, yaibebe baraka ya uokovu. Uyafue mavazi yangu, yabebe baraka ya utajiri. Uyafue mavazi yangu, yabebe baraka ya maisha marefu. Uyafue mavazi yangu, yabebe baraka ya uzao wangu. Ee Mungu wa Ibrahimu, Ee Mungu wa Isaka, Ee Mungu wa Yakobo, pale nilipokosea kwa sababu ya kutokujua madhara ya dhambi, unisamehe Bwana, unisamehe Yesu, unisamehe Mwokozi, unisamehe Jehova, unisamehe Mungu wangu.
Ee Mungu wa Ibrahimu, Ee Mungu wa Isaka, Ee Mungu wa Yakobo, pale nilipokosea kwa sababu ya kutokujua kwa habari ya dhambi, unisamehe Bwana, unisamehe Yesu, unisamehe Mwokozi, unisamehe Jehova, unisamehe Mungu wangu.
Hebu nenda mbele za Mungu, mwambie Bwana unisamehe, mwambie Bwana ninaomba unitakase, mwambie Bwana ninaomba unioshe, mwambie Bwana ninaomba unioshe, unitakase Bwana, unitakase Yesu, unitakase Mwokozi, uachilie damu yako ikayaoshe maisha yangu, uachilie damu yako ikatakase maisha yangu, uachilie damu yako ikasafishe maisha yangu.
Mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye kurehemu, ninakuja kwako Baba yangu, nikiomba rehema zako, nikiomba rehema zako, nikiomba utakaso wa damu yako katika maisha yangu na kwa mambo ambayo nimetenda, hata kuuza uzaliwa wangu wa kwanza kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya tamaa. Yesu, ninaomba unisamehe.
Ee Mungu wa rehema, Ee Mungu wa rehema, achilia damu yako Bwana, achilia damu yako Mwokozi, achilia damu yako Jehova, achilia damu yako Yesu, achilia damu yako Baba, achilia damu yako Yesu, uachilie damu yako ikanitakase, uachilie damu yako ikanioshe, uachilie damu yako ikaniweke huru.
Yesu, ninaomba unisamehe, unitakase kwa damu yako, unioshe vazi la wokovu wangu, unioshe vazi la wokovu wangu, unioshe vazi la wokovu wangu, unioshe vazi la wokovu wangu. Ninakusihi Mungu mtakatifu, achilia hizo rehema zako, achilia rehema zako, achilia rehema zako katika jina lako Yesu, katika jina lako Yesu. Umeahidi baraka za rohoni, umeahidi baraka za mwilini, umeahidi baraka yote ambayo nimetenda, nimefanya mbele ya uso wako.
Achilia damu yako Ee Bwana wa majeshi, achilia damu yako
Ee Bwana, achilia rehema mwenye nguvu, achilia rehema.
Yesu, achilia damu yako.
Ninasihi rehema zako Bwana, ninaomba rehema zako Yesu, nisaidie Mwokozi, nisamehe Mtakatifu, nisamehe Mungu mwenye nguvu, nisamehe Mungu mtakatifu, mahali ambapo nimeuza uzaliwa wangu wa kwanza, hata kupoteza baraka zako, hata kupoteza haki yangu.
Unisamehe Bwana nilipouza uzaliwa wangu, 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 unisamehe Yesu nilipouza uzaliwa wangu, nilipouza uzaliwa wangu kwa sababu ya jeuri, nilipouza uzaliwa wangu kwa sababu ya dhambi.
Ee Bwana wa rehema, ninaomba unirehemu, ninaomba unirehemu Yesu, nirehemu, nirehemu ee Bwana, nirehemu Mwokozi, nisaidie Bwana,
Unisamehe Bwana, unisamehe
Vazi la wokovu
Nisaidie Mwokozi,
Mahali ambapo
nitakalokuvaa wewe, nitakuwa nimedhihirisha kusudi lako,
achilia rehema,
sikulitunda vazi.
nitakuwa nimedhihirisha mapenzi
achilia rehema,
Yesu unisamehe,
yako. Ee Mungu, ninakuhitaji Yesu Kristo, upate
safisha vazi la wokovu wangu, safisha
Yesu unisamehe,
kuumbika ndani yangu.
kwa damu yako,
Bwana Yesu Kristo,
Yesu
safisha
sio kama vitoto
unisamehe,
kwa damu,
vidogo, ili Yesu apate kuumbika
Yesu
safisha
ndani yetu.
unisamehe,
Mtakatifu,
Bwana Yesu Kristo, neno
Yesu
safisha
linakuja ili
unisamehe,
Jehova, nisaidie
tusikie na kusikia kupitia kwa neno la
unisamehe
Bwana,
Kristo.
Mwokozi,
Ndio maana Mungu tunasikia neno
nikuvae wewe
unisamehe Jehova,
lako hapa. Ndio maana Mungu tuko mbele zako Yesu Kristo,
kama vazi, nikuvae
unisamehe Bwana,
tunakuhitaji Yesu Kristo.
wewe kama
Ee Yesu Kristo wa Nazareti,
unisamehe Yesu.
vazi, kama vazi, yule mtu wa ndani, nikakuvae wewe kama vazi, hata mwonekano wa nje ukaonekane we Kristo.
tunakuhitaji, tunakuhitaji Yesu, tunakuhitaji Yesu, tunakuhitaji Mfalme, tunakuhitaji Yesu Kristo, upate kutuvalisha vazi la wokovu, ili vazi la haki liweze kukaa katikati yetu, kwa maana.